Le chemin peut être inconnu, mais je ne vais pas seul, car le Seigneur ne m'abandonne
Njia inaweza kuwa haijulikane, lakini siendi peke yangu, kwa maana Bwana haniachi
si je le suis ici.
kama ninamfuata hapa.
Quoi qu'il arrive,
Iwe chochote kinaweza kufika, yeye anabaki pamoja nami siku kwa siku, na najua ya kwamba Mwokozi wangu yuko pamoja nami.
il reste avec moi. Jour après jour, et je sais que mon Sauveur est avec moi. Il est toujours avec moi.
Yeye yuko pamoja nami siku zote,
Il est toujours avec moi.
yuko pamoja nami siku zote.
Dans le soleil et la pluie, Jésus est avec moi.
Ndani ya jua na ndani ya mvua, Yesu yuko pamoja nami.
Quand les tempêtes grondent,
Wakati upepo unapovuma kwa nguvu
les nuages sombres autour de moi, les flots s'agitent autour de moi dans la nuit obscure.
na mawingu inapokuwa giza karibu yangu na dhoruba inapovuma karibu yangu katika usiku wa giza,
Alors, il me tient par la main, lui bannit toute crainte, car dans son amour, il me garde.
na sasa yeye ananishika kwa mkono, yeye anayebomoa woga wote, kwa maana ananilinda ndani ya upendo wake.
Il est toujours avec moi.
Yeye yuko pamoja nami siku zote.
Il est toujours avec moi.
Yeye yuko pamoja nami siku zote.
Dans le soleil et la pluie, Jésus est avec moi.
Ndani ya jua na ndani ya mvua, Yesu yuko pamoja nami.
Quand les soucis de ce monde m'enveloppent comme un brouillard, toute la puissance de l'enfer entoure aussi mon âme.
Wakati manunguniko ya dunia hii ambayo nizunguka kama vile kunguku, wakati nguvu zote za kuzimu zinapo pia zunguka nafsi yangu, na sasa ninasikia sauti ya Bwana eti kuwa na bidii,
Alors j'entends la voix du Seigneur, rassure-toi, je ne suis pas loin.
kwa maana mimi siko mbali.
Vois combien je t'ai aimé.
Tazama mara ngapi nikukupenda.
Il est toujours avec moi.
Yeye yuko pamoja nami siku zote, yuko pamoja nami siku zote,
Il est toujours avec moi. Dans le soleil et la pluie,
ndani ya jua na ndani ya mvua, Yesu yuko pamoja nami.
Jésus est avec moi. Il est toujours avec moi. Il est toujours avec moi.
Yeye yuko pamoja nami siku zote, ndani ya jua na mvua, Yesu yuko pamoja nami.
Dans le soleil et la pluie, Jésus est avec moi. Il est toujours avec moi. Il est toujours avec moi.
Yeye yuko pamoja nami siku zote, ndani ya jua na mvua, Yesu yuko pamoja nami.
Dans le soleil et la pluie, Jésus est avec moi. Chers frères et sœurs dans le Seigneur,
Ndugu na dada wapendwa katika Bwana,
je voudrais vous saluer très très cordialement
ningetaka niwasalimu kwa furaha kubwa
et vous souhaiter de tout cœur la bénédiction de Dieu.
na kuwatakia kwa moyo wote baraka ya Mungu.
Aujourd'hui, nous allons encore entendre une prédication
Leo tena tutaweza kusikiliza mahubiri ya ndugu Branham ikiwa na kipindi cha uponyaji.
de Frère Branham avec un service de guérison. Je crois que je ne parle vraiment qu'à ceux
Na amini ya kwamba ninazungumzia tu
qui ont reconnu
wale ambao waliotambua kitu gani kinachohusu sasa,
ce dont il s'agit maintenant, qui ont reçu par la foi
wale ambao waliokubali na kupokea ndani ya imani ya kwamba ndugu Branham
que Frère Branham a accompli son ministère par ordre de Dieu et que le message divin de la parole précède la deuxième venue de Christ.
alitimiza huduma yake chini ya agizo ya Mungu na kwamba ujumbe wa kiungu wa neno unatangulia kuja kwa pili kwa Kristo.
Et nous sommes heureux que les prédications puissent maintenant être entendues dans le monde entier et que l'on puisse également être témoin de ce que Dieu a fait confirmation de la parole.
Na tunafurahi ya kwamba mahubiri yanaweza sasa kusikilikana ndani ya ulimwengu mzima, na kwamba tunaweza pia kuwa washuhuda wa yale ambayo Mungu aliyofanya kama vile kushuhudia kwa neno.
Les nombreux témoignages sont la preuve que la parole de Dieu ne revient pas à vide, comme il est écrit dans Ésaïe,
Maushuhuda mengi ndiyo alama ya kwamba neno la Mungu halirudi bure, kama vile inavyoandikwa ndani ya Isaya 55,
mais qu'elle accomplit d'abord ce pourquoi elle a été envoyée.
lakini ya kwamba inatimiza kwanza yale ambayo iliweza kutumwa.
Aujourd'hui, nous vous présentons brièvement
Leo tutaweza kuwaonyesha kwa mafupi
le mail de notre frère de Goma,
barua ya ndugu yetu kutoka Goma
en République du Congo.
katika Jamhuri ya Kongo.
Dans sa lettre, il mentionne 7 personnes
Ndani ya barua yake anasema watu wa saba
qui ont vécu
ambao walioishi
des guérisons puissantes pendant qu'elles écoutaient le service de guérison.
mauponyaji za nguvu wakati walipokuwa wakisikiliza mahubiri au kipindi cha uponyaji.
La parole de Dieu ne revient pas à vide,
Neno la Mungu halirudi bure, lakini linatimiza yale ambayo iliweza kutumwa.
mais elle produit l'effet pour lequel elle a été envoyée. Et nous croyons de tout notre cœur que le Seigneur a envoyé Frère Branham et a apporté le message.
Na tunaamini kwa moyo wote wote ya kwamba Bwana alituma ndugu Branham na aliweza kuchukua ujumbe, nasi tuliweza kuchukua ujumbe huo ndani ya ulimwengu mzima, na sasa wote wanaweza kusikiliza.
Et nous l'avons porté dans le monde entier. Et maintenant, tous peuvent entendre. Soyez bénis, croyez en écoutant la parole et recevez-la par la foi pour vous personnellement.
Mubarikiwe, mwamini mnapokuwa mkisikiliza neno na muweze kulipokea kwa imani kwa ajili yenu ninyi binafsi.
Soyez bénis
Mubarikiwe
par la bénédiction du Dieu Tout-Puissant au nom saint de Jésus.
na baraka ya Mungu mweza yote ndani ya jina takatifu la Yesu.
Amen.
Amina.
Je vous en prie.
Na wasihi
Ouvrons Jean chapitre 12 et lisons à partir du verset 20.
tufungue Yohana 12 na tusome kwanza kwa mstari wa 20.
Jean 12 à partir du verset 20.
Yohana 12 kwanza kwa mstari wa 20.
Or, il se trouvait quelques Grecs parmi ceux qui coutume de monter à Jérusalem pour adorer dans
Na palikuwa na Wayunani wengine katikati ya watu waliopanda kuabudu
la fête.
kwa karamu.
Verset 21.
Mstari wa 21.
Ceux qui s'adressèrent donc à Philippe, qui était de Bethsaïda, en Galilée, en lui disant:
Wao basi walikuja kwa Filipo aliye mtu wa Betsaida wa Galilaya, wakamuuliza wakasema, Bwana, tunataka kuona Yesu.
Monsieur, nous voudrions voir Jésus. Puis, Hébreux 13, verset 8, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement.
Kisha Waibrania 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele na milele.
Hébreux 13, verset 8.
Waibrania 13 mstari wa 8.
Je voudrais prendre ceci comme titre, comme texte, Jésus-Christ, le même hier, aujourd'hui et éternellement.
Ningelitaka kuweza kabata hii kama vile kichwa cha maneno yanayosema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
Dimanche soir, j'étais ici dans une assemblée que je visitais et nous avons en effet eu l'ambition de visiter
Siku ya kwanza ya juma jioni nilikuwa hapa ndani ya kusanyiko ambayo niweza kutembelea, na tuliweza kuwa na hitaji ya kuweza kutembelea watu wote kama vile inaweza wezekana.
tout le monde, si possible. J'étais partout le bienvenu dans les assemblées de Dieu,
Kama inawezekana. Nilikuwa nimekaribishwa mahali pote katika makusanyiko ya Mungu, katika Wabaptisti,
l'assemblée de Dieu
ndani ya kusanyiko la Mungu, na mahali akose mahali pote kulikuwa na kitu cha maneno yanayosema kwamba mbele ya madhabahu yao imesema kwamba Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
avait le titre sur le devant de la plateforme, Jésus, le même hier, aujourd'hui et éternellement. Je le crois de tout mon cœur.
Na yamini kwa moyo wangu wote, naamini ya kwamba kitabu chote ni ufunuo wa Yesu Kristo, na ni yeye yule yule jana, leo na hata milele.
Je crois que tout le livre est la révélation de Jésus-Christ. Il est le même hier, aujourd'hui éternellement. Maintenant, c'est de ce contexte que je voudrais prendre le sujet.
Sasa na ni katika maneno hayo ndio nitaka kuweza kukamata kichwa changu cha maneno ya kwamba tungelipenda tuone Yesu.
Nous aimerions voir Jésus. Que toute personne présente ici sera d'accord avec le fait que ces Grecs ont exprimé notre sentiment.
Nawaza ya kwamba kila mtu ambaye aliye hapa ataweza kukubalishwa ya kwamba hawa Wagiriki waliweza kuonyesha nia yetu kwa sisi sote pia.
Ils avaient entendu parler de Jésus et maintenant ils voulaient le voir.
Walikuwa wamesikia ikisemeka kuhusu Yesu na sasa walitaka kuweza kumuona.
Je crois que les gens qui entendent aujourd'hui l'histoire de ce Christ ont un désir de le voir.
Naamini ya kwamba watu ambao wanaosikia habari njema ya Yesu wanakuwa na hitaji ya kuweza kumuona.
Vous voyez, c'est le désir d'un croyant de le voir.
Mnaona? Ni hitaji ya mwamini ya kuweza kumuona.
Que nous soyons petits, grands, que nous soyons,
Tuwe mdogo au mkubwa, iwe mtu yoyote tulio, sote
tous ceux qui ont entendu parler de Jésus veulent le voir, car il a tant fait pour nous.
wote ambao waliosikia kusemeka kuhusu yeye wanataka kuweza kumuona, kwa maana aliweza kufanya mengi kwa ajili yetu.
Je désire le vivre.
Na mimi nahitaji kuweza kumuona, naweza kumuishi, nataka kumfanya mazoezi na kumuona.
Il faut le voir. Ont dû adhérer
Hao Wagiriki waliweza kuwa na imani, waliweza kuhitaji kuwa na imani ya Wayahudi, kwa maana walikuwa wamekuja katika karamu ya Pasaka waweze kuabudu wa Yerusalema.
car ils étaient venus à pour adorer à Jérusalem. Vous voyez, les Grecs étaient très instruits.
Mnaona, Wagiriki walikuwa wamefunzwa kwenye wakati huo,
Ils ont guidé le monde dans la science et c'était un grand peuple.
Waliongoza ulimwengu ndani ya elimu, ndani ya sayansa, na ilikuwa ni taifa kubwa.
Les savants ont écrit beaucoup de livres, etc.
Wenye akili waliandika vitabu mingi na kadhalika.
Il y avait pourtant quelque chose qui voulait trouver de quoi étancher cette grande soif dans le cœur humain.
Kulikuwa akose kitu fulani ndani mwao ambacho walitaka waweze kumaliza hiyo kiu kubwa ndani ya moyo wa mtu.
Savez-vous pourquoi l'homme agit de manière erronée?
Mnajua sababu gani mtu anatenda mahali ya upumbavu?
Parce qu'il essaie d'étancher une soif que Dieu a mis dans d'autres
Kwa maana anataka aweze kumaliza kiu ambayo Mungu aliweka ndani mwake, na ni hiyo kiu ilikuwa ya kuweza kuwa na Mungu, lakini wanataka uweze kuimaliza na mambo ya dunia, na haiwezi kumalizika kama wakati wote Mungu hajaweza kuwa na kuingia na kumaliza hiyo kiu kubwa, hiyo hitaji kubwa ndani ya moyo wa mtu.
l'étancher avec les choses du monde. Tant que Dieu lui-même ne sera pas entré remplir ce grand désir dans le cœur de l'homme. Vous voyez, rien d'autre ne peut remplir place jusqu'à ce que Dieu.
Mnaona, hakuna kingine kinaweza kujaza hiyo nafasi mpaka wakati Mungu atakapofanya hiyo.
Et ces Grecs avaient entendu, et ils avaient certainement lu l'Ancien Testament.
Na hao Wagiriki walikuwa wamesikia, walikuwa wamesoma Agano la Kale, walikuwa wamesikiliza ikisemeka kuhusu Masia ambaye alipaswa kuja na yale ambayo apaswa kuwa wakati anapaswa kuwa pale, na waliweza kuwa na hitaji ili waweze kuona yale yale ambacho kuonekana ndani ya mwili na kitu gani ambacho kilipaswa kufanana na yale ambacho kufanya.
Ils avaient entendu parler du Messie à venir et de ce qu'il serait lorsqu'il serait là. Et ils désiraient voir ce qui serait manifesté dans la chair, ce à quoi il ressemblerait et ce qu'il ferait. Voyez, et nous savons qu'en lui, de la divinité s'est manifestée.
Mnaona? Na tunajua ya kwamba ndani mwake
Ils avaient entendu parler de Jésus qui prétendait être cette personne, le Messie, qu'ils attendaient depuis des milliers d'années, il devait venir.
uungu wote ilikuwa imeonekana ndani mwake. Ilikuwa imesikilika ikisemeka kuhusu Yesu ambaye alikuwa amesemeka kwamba yeye ndiye kuwa huyo mtu Masia, ya kwamba alikuwa akimungoja kwa maelfu na maelfu ya miaka, ya kwamba alipaswa kuja.
Voici que Dieu s'était révélé.
Tazama ya kwamba Mungu alikuwa amejifunua, alikuwa amejifanya mtu, alishuka ili aweze kufa, kwa maana mtu hawezi kufa kwa ajili mwingine.
Il s'était fait, il est descendu pour pouvoir mourir, car un homme ne pouvait pas mourir pour un autre. Nous étions tous et ne pouvions pas le faire les uns pour les autres.
Tulikuwa sisi sote tumehukumiwa na hatuwezi hata kusaidiana sisi kwa sisi,
Il fallait que quelqu'un de digne vienne, et il était notre
lakini ilikuwa naomba mtu mwenyewe anastahili aweze kuja. Yeye alikuwa mwokozi wetu, mzazi.
parent. Dieu devait entrer dans une relation avec nous.
Mungu angepaswa kuingia katika uhusiano ya mzazi pamoja na sisi.
Qui grand Dieu incarné dans son Fils
Yeye aliyekuwa Mungu, Yehova mkuu, alivaa, alionekana ndani ya mwana wake, akafanya dhambi ndani ya mwana wake, ili Mungu aweze kuonekana, ili aweze kuwa na uwezo wa kuweza kujifanya sisi yeye kama vile mwokozi, mkombozi, ili aweze kukomboa
pour que Dieu puisse être manifesté, pour qu'il de mourir en nous en tant que pour racheter votre condition. Ah, c'est on peut à peine saisir la chose.
maumbile yake. Na hii iko vigumu sana kuweza kukamata mambo kama hiyo, lakini yeye inaenda mbali na mawazo yetu.
L'amour nous a été accordé.
Wazo, upendo kubwa kama hiyo iliweza kupewa kwetu.
Voici que nous constatons que ces Grecs ont entendu la foi vient, n'est-ce pas, en écoutant la parole.
Tazama ya kwamba mnatambua ya kwamba hao Wagiriki waliweza kusikia ikisemeka kuhusu imani walipokuwa mmesikia neno, na hiyo ndio Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu.
C'est ce que dit la Bible. La foi vient en écoutant la parole de Dieu. Ils avaient entendu il y aura un Messie.
Walikuwa wamesikia ikisemeka ya kwamba kutakuwa Masia,
Et maintenant, ils sont venus le voir
na sasa waliweza kuja kumwona hao
pour voir
watu ili waweze kuona yale ambayo Masia.
ce qu'est vraiment le Messie. Regardez, nous sommes dans la même situation ce soir.
Tazama, tuko katika hali hiyo moja jioni ya leo.
Nous avons entendu parler de Dieu.
Tuliweza kusikia ikisemeka kuhusu Mungu, walituambia kuhusu Mungu,
On nous a parlé de Dieu. On nous a enseigné sur Dieu.
walitufundisha kuhusu Mungu.
Regardez, nous avons eu des assemblées, de grandes assemblées, de grands évangélistes.
Tazama, tuliweza kuwa na makusanyiko, tuliweza kuwa na makusanyiko makubwa, tulikuwa na wainjilisti wakubwa, na naamini ya kwamba tunaishi ndani ya hiyo taratibu ya kuja kwa Yesu Kristo, kuja kwa Yesu Kristo, na kuna kuhesabiwa haki mbele wakati wa Luteri, wa hasa kutakaswa.
Et je crois que nous vivons dans l'ère de la venue de Jésus-Christ. Nous avons la justification sous Luther, la sanctification le baptême du Saint-Esprit. On arrive à l'église parfaite, sans tache ride.
Na sasa kupitia sasa tumefikia kwa kiwango cha kanisa isiyo kuna mkunjo wa makunyanzi.
Dieu veut voir une église
Na sasa Mungu anataka kuweza na kanisa kundi lote lilokombolewa na damu ambayo inaweza kuonyesha ndani mwake yeye mwenyewe, na tunageuka kuwa sisi wenyewe kufanana na Kristo tena zaidi na zaidi.
manifester lui-même. Et nous devenons de plus en plus de plus en plus. Voyez, nous constatons que ces gens étaient affamés du spirituel.
Mnaona, tunatambua ya kwamba hao watu walikuwa na hamu, walikuwa na njaa ya mambo ya kiroho, walitaka niweze kuona Yesu alikuwa ni nani.
Ils voulaient voir qui était Jésus. Ils ont demandé, monsieur, nous voulons voir Jésus.
Waliweza kuuliza, sasa Bwana, tunataka kuona Yesu.
Ils ont parlé de lui, ils ont lu des choses dans la Bible.
Walikuwa wamesemeka, kusikia kusemeka kuhusu Yesu, walikuwa wamesikia mengi ndani ya Biblia.
Maintenant, ils voir. Dans la Bible dit qu'il est le même hier, aujourd'hui et éternellement.
Sasa wanataka kuweza kumuona. Na turudie sasa kwa maneno yangu. Biblia inasema kwamba yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
Le désir de le voir, et que Dieu a
Kama hao watu walikuwa na hiyo hitaji ya kuweza kumuona, na kwamba Mungu alifanya
puisse être satisfait, puisse le voir,
ili waweze kushibishwa, ili waweze kumuona. Na sasa,
s'il est le même aujourd'hui
na kama ni yule yule tena leo, jana, leo na hata milele, na kama tunaweza kuwa na hiyo hitaji moja,
et éternellement. Et nous avons le même désir, ne nous doit-il pas se révéler à nous?
sasa haitupashi ili tuweze kupaki naye kujifunua kwetu.
Explication.
Hiyo ni maelezo makubwa sana, lakini kama Biblia inakuwa na haki, sasa tunaweza kupata wapi?
Si la Bible où le trouvons-nous? Dit est le même.
Hata Biblia inasema ya kwamba yeye ni yule yule.
Il ne peut pas être le même de tel ou
Ni kusema Haiwezi kuwa yule yule mwali hii na hii mara nyingine, lakini anaweza pasha kuwa yule yule katika mambo yote. Nikusema mnaona yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Wagiriki walitaka kumuona kwa maana imani ilikuwa imekuja kwa kusikia, na sasa walitaka iweze kushibishwa ya kwamba anapasha kuwa ni Masia.
Le Messie. Si notre
Kama hitaji yetu kwa moyo wetu jioni ya leo, kama hitaji kwa jioni ya leo, na tuweze kumuona yule ambaye tunayemwamini, na kama sisi ni kanisa na tunakuwa sehemu yake, tunalipa zaka ama 1/10, tunafanya yote ambayo tunaweza kufanya.
nous payons la dîme,
Ni ama hiyo tu ni mambo tu, ama ni mambo tu ya kuiga, au sisi Wakristo tumeanguka tu ndani ya mambo tu ya kiakili, au ni kweli?
chrétien, dans une quelconque
Kwangu mimi Biblia hii inaweza kuwa kweli ama inaweza kuwa ya uongo.
Bible est vraie,
Kama inaweza kuwa ya kweli ama si ya kweli, ya ukweli.
il a fait la promesse,
Katikati ya hiyo mambo mawili, kama alifanya ahadi, sio ninyi ama mimi kuweza kuonyesha hiyo ahadi, hapana, lakini ni yeye, kwa maana yeye ni mwaminifu kwa neno lake, na ninasema yale aliyosema ya kwamba yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
combien comprennent,
Wangapi wanaelewa ya kitu gani kinachohusu? Wangapi wanaohitaji kuweza kumuona? Muonyeshe mkono. Na waza ndio, wote wote watu wote tuko hapa na tunataka ili tuweze kumuona yeye. Ni yule yule jana, leo na hata milele.
voyons à quoi il ressemble.
Tuone anafanana na namna gani. Ni hiyo ni kweli?
Est-ce que c'est vrai?
Hiyo ni kweli? Ni si kweli? Na kama vile vile sema kwa wakati huo, yeye ni yule yule, angali hivyo hivyo leo leo. Biblia inaweza kuwa kweli ama hapana. Mnaona Mungu anasimama kwa neno lake, kwa maana ni yeye ndiye aliyetoa ahadi. Mungu alisema hivi na inamalizika. Mnaona?
C'est sur cela
Na ni hii, kwa hiyo ndio tunashikamana kwayo. Yeye anahusika ni yale ambayo mnatafuta. Kama mnataka kuona Mungu atajionyesha.
laissera voir.
Kama mnataka kusikia Mungu mnaweza kumsikiliza kama vile ilivyokuwa jana, anabaki hiyo hivyo leo, iko hivyo hivyo leo. Yeye ni yule yule. Ile inanikumbusha
Une petite histoire,
habari na hii habari mfupi na ni ya kweli hiyo habari. Niliweza kuishi katika Indiana, lakini nilizaliwa ndani ya Kentucky karibu ya mto Ohio,
et j'y ai passé beaucoup de
na niliweza kumaliza muda mrefu huko. Ili hiyo ni mto mkuu, hiyo mto mkubwa iliyo na mambo ya tingitingi kubwa kwa kushoto na kwa kume.
J'espère qu'un jour,
Na ninawaza kwamba siku moja ndani ya ufalme kubwa ya miaka 1000 akose nitakuwa hapa tena duniani na kuweza kufurahia mambo haya yote, na hiyo kisehemu ya tingitingi na hiyo hali ya baridi itakuwa imemalizika.
être ici sur marécageuse connu une personne
Na huko niweza kujua mtu fulani aliyekuwa mkuu, aliyekuwa na akili, alikuwa diakoni ndani ya kusanyiko letu, na habari ambayo ninayosema inahusu mtoto mvulana mdogo.
diacre dans notre il allait dans
Alikuwa akiingia ndani ya kusanyiko kubwa, mchungaji mkuu na watu wazuri ndani ya kusanyiko, na ilikuwa
et c'était de bons sermons.
na mahubiri mazuri ambayo ilikuwa imetolewa na kisha na kadhalika na kadhalika. Lakini siku moja huyo kijana akamwambia mama yake, kama Mungu ni Mungu mkuu mwema, kwa nini siwezi kumuona kweli?
Si Dieu si grand, puis-je pas le voir? La mère répondit, je ne peux pas te le dire.
Mama akajibu, eti mbona siwezi kuambia kitu fulani,
Le moniteur de l'école
eti wende unana na mwalimu wa shule ya siku ya kwanza ya juma ya asubuhi, na huyo kijana uweze kumuuliza maswali hiyo.
dit, écoute,
Eti huyo kijana akasema, akaenda aseme, nilisikia huyu semeka kuhusu Mungu mkuu alifungua bahari na Waisraeli waweza kumvuka.
quelqu'un peut-il le voir?
Kuna mtu anaweza kumuona, eti mtu fulani anaweza kumuona, lakini huyo mwalimu ama mpastor akamwambia kwamba mchungaji anasema eti iko vigumu sana kumuona. Azio akaenda huko mchungaji akamwambia eti wewe Mungu ni mkuu, na uliweza kusema mara ngapi Mungu ni mkuu? Akauliza eti kuna mtu mmoja, mtu fulani anaweza kumuona? Mchungaji akamwambia hapana, hapana, hakuna anaweza kumuona, naomba tu kumweza kumwamini. Lakini huyo kijana hakutosheka.
Un jour, il était avec mon vieil ami
Siku moja alikuwa pamoja na rafiki yangu wa zamani aliyekuwa akipenda mambo ya kuvua na meli,
Ce jour-là, ils ont
na siku hiyo walikuwa wamevua pamoja na waliweza kukamata samaki nyingi, na kuna eneo kuna Kuna nyesha mvua na kuna kuwa upepo kubwa na maradi na kadhalika na kama hiyo.
et il y a une région il pleut. des orages, où il y a des pluies Et la tempête s'est levée et ils ont dû se mettre de côté avec le bateau et cacher derrière les arbres.
Na hiyo ndio iliweza kufanyika. Upepo uliweza kuvuma na waliweza kujiweka pembeni na hiyo meli na wakashificha nyuma ya miti.
Puis, il leva les yeux et vit un arc-en-ciel qui apparaissait à l'horizon.
Kisha akanyanyua macho na akaona upinde ilikuwa ilionekana kwa hali ya juu.
Et ce vieux pêcheur qui avait mis ses bras dans la barque, des larmes coulaient sur son visage.
Na huyo mvuvi mzee aliyekuwa ameweka mambo yake ya kutumisha
C'est un vieil homme raffiné.
kwenye mtumbo, alikuwa ameweka ndani, na machozi kwa kianguka kwenye macho ya huyo mzee mwenye aliyekuwa na akili.
Et vous savez ce qu'il en est de ce vieillard.
Na mnajua kitu gani kinachohusu huyo mzee?
Sa longue barbe tombait et il regardait l'arc-en-ciel.
Ndevu yake ndefu ilikuwa ikiteremuka, ilikuwa ndefu sana, na ilikuwa akiangalia hiyo upinde.
Et regarda le vieil homme et pensa,
Na huyo kijana aliangalia huyo mzee na akajiuliza kitu gani kinachopitikana.
pourquoi pleures-tu?
Akasema, kwa nini unalia?
Et ce garçon qui jusque-là était resté silencieux, il courut vers cet homme et dit à ce vieux pêcheur,
Na huyo mvulana au kijana alikuwa kipale akinyamaza kimya, akakimbia kwa huyo mtu akasema, akaambia huyo mvuvi mzee, eti sikia, nina swali ya kukuuliza.
écoute, j'ai une question à te poser. Ma mère, mon moniteur de l'école, mon moniteur d'école du dimanche, ne
Mama yangu au mwalimu yangu, mwalimu wangu wa shule ya siku ya kwanza ya juma na mchungaji wangu hakuweza kunijibu, na mimi sikuweza kutosheka katika hitaji yangu.
je ne suis pas mon désir.
Hasa inauza sasa, wewe ni nini sasa?
Voir Dieu.
Akasema kuna mtu anaweza kuona Mungu.
Ce vieil homme est tellement submergé par cette
Huyo mzee, huyo mwanaume mzee alikuwa ameguswa sana na swali hiyo, na sasa alikuwa amerudia katika meli yake na alikuwa ameweka hiyo mambo yake ya kutumikisha, na machozi kwa ikiteremka kwa majafu yake.
et maintenant, il était déjà retourné dans le bateau tombait sur son visage. Et il a dit, mon garçon, que bénisse. Tout ce que j'ai vu 50 dernières années n'était rien d'autre que
Huyo akasema, mtoto yangu, na Mungu akubariki. Yote nimeweza kuona kwa miaka 50 iliyopita ilikuwa tu kama vile ni kusema.
c'est ça le problème.
Mnaona?
Ce qui compte, c'est la façon dont vous voyez.
Hiyo ndio shida. Yenye nahusu ni namna ambayo mnavyoona. Angalia.
Et il doit être en vous si vous voulez le voir.
Na anapaswa kuwa ndani mwenu kama mnataka kumuona.
Entendre, le voir et ainsi de suite.
Mnaangalia, mnaweza kumusikia na kumuona na kadhalika na kadhalika.
Ce vieil homme avait tellement de Dieu en lui qu'il pouvait le voir partout.
Huyo mzee mwanaume alikuwa na Mungu ndani mwake, kwa hatua anaweza kumuona mahali pote.
Il doit être avec nous, pour nous.
Mnaona? Na inapaswa kuwa hivyo pamoja na sisi, kwetu sisi.
Maintenant, revenons à Jésus-Christ, le même hier, aujourd'hui et éternellement.
Tazama sasa, turudie kwa Yesu Kristo, yule yule jana, leo na hata milele na milele.
Comment le savons-nous?
Namna gani tunajua?
Voyez, je demande aux méthodistes, croyez-vous cela?
Tazama, mnauliza wa Methodisti, mnaamini hiyo?
Oui.
Ndio, anaweza kujibu ndio, amina.
Les baptistes, croyez-vous cela?
Wabatisti, mnaamini hiyo? Ndio, amina.
Et l'Assemblée de Dieu, vous dites Amen.
Ninyi kusanyiko la Mungu, nanyi mnaweza kusema amina, ndio ni kweli.
Bien sûr. Et je suis heureux que vous le fassiez.
Na nami nafurahishwa ya kwamba mnaweza kufanya hivyo, nami naamini hiyo.
Je crois. Mais s'il doit trouver maintenant ici dans cette ville,
Lakini kama anaweza kuonekana ndani ya hii mji, anaweza kufanya namna gani?
il a promis d'être avec nous.
Aliahidi kuwa kwa pamoja na sisi, na yeye tena leo jioni ya leo.
Si ce n'est pas quand il veut la parole?
Na kama si hivyo, hasa iko namna gani kuhusu neno?
Ce n'est pas vrai aussi, ce n'est pas inspiré.
Kama si kweli, kama hakuvuviwe, ni kusema ingine yote si inayobaki inavuviwa.
Le reste est-il alors inspiré? Est-il vrai ou rien ne...
Yote ni kweli ama si pana?
Où en sommes-nous?
Sasa tuko wapi?
Voyez, et il a promis avec nous, même ce soir, où deux ou trois sont réunis ensemble.
Mnaona? Na aliahidi ya kwamba atakuwa pamoja na sisi, na pia hata jioni ya leo, mahali au wawili au watatu wanapokusanyika katika jina lake. Mnaamini hiyo?
Maintenant, s'il est ici, que cherchons-nous?
Nawashukuru. Na sasa kama yeye yuko hapa, tunatafuta nini?
À quoi ressemblera-t-il?
Atafanana na nini?
Allons-nous essayer de trouver un homme qui porte une longue robe, des cheveux longs, une longue barbe?
Tutaweza kujaribu kuweza kupata mtu anayevaa ndefu, kazo ndefu, aliye na ndefu ndefu, na aliye na nywele ndefu na ndefu ndefu, mmoja anafanya kanzo ndefu.
Est-ce que ce serait Jésus? Non, porter une longue robe avec les cheveux longs, non, ce ne serait pas le cas. Quiconque
Inaweza kuwa ni Yesu? Hapana, haiko kwa hivyo. Kila mtu anaweza kuvaa kanzo ndefu na anaweza kuwa pia hajue Mungu kama vile huyu pia huyo mtu wa kawaida wa huyo huko Misri, na kwa sababu hawezi kuwa mtu wa heshima kama vile alivyokuwa pia.
et ne connaître peut-être pas plus Dieu qu'un autochtone du égyptien. Voyez, ce ne sera pas non plus un dignitaire ordinaire Alors, qui pourrait venir avec des marques de clous ou avec des marques de tête comme si elle avait été couronnée d'épines.
Sasa mtafute mtu anaweza kuja na maalama na maalama za misumari, ama akiwa na maalama za miba kama vile alivyokuwa amevaa taji ya miba na makovu za taji ya miba.
Qu'allons-nous chercher?
Sasa tunaweza kutafuta nini?
Chercherions-nous quelqu'un tel que les peintres l'ont
Tunaweza kutafuta mtu fulani kama vile hao wachapaji au wakuchapa wanachapa, kama vile vile mchapa.
dessiné? L'un l'a fait ainsi, l'autre cela, et d'autres ont fait des peintures de lui, et chacun a un aspect différent.
Mtu mmoja anaweza kuifanya hivi, mwingine akaifanya hivi, wamoja wanaweza kufanya makuchapa kuhusu yeye, na kila mmoja anakuwa na kufanana kwake bidhaa tofauti.
Ressemble-t-il alors? Tel et tel ou tel l'a Nous
Hata anaweza kufanana namna gani? Anaweza kufanana kama vile mmoja anaweza kufananisha ama mwingine, hatujui hiyo.
tout l'un aurait tort.
Kama mmoja anaweza kuwa na haki ama mwingine anakuwa na makosa.
Voyez, vous ne sauriez pas ce qu'il faut chercher.
Mnaona, hamwezi kujua yale ambayo mnapaswa kutafuta, namna anaweza kujionyesha yeye.
Comment s'identifie? Voyez,
Mnaona kama alivyojionyesha yeye mwenyewe kwa mwanzo, Kupitia neno lake na kupitia yale aliyofanya.
il s'est identifié au commencement par
Alisema hivi, kama sifanyi makazi za Baba yangu msiniamini, lakini kama nazifanya muamini makazi zangu, kwa maana ni hazo makazi yake, kazi zangu ndio zinanishuhudia. Mnaona,
Il s'est manifesté et cela
alijionyesha hivi na hivyo, na hiyo ikaionyesha, na hiyo ikamwonyesha, na hiyo ikamwonyesha, na ni hivyo hivyo navyo anaweza kujionyesha tena leo. Mnaona, mnasema ndiyo kusanyiko letu linamuonyesha eti Wabaptisti nao wanawaza kwamba tunafanya hivyo, na Wapentekostisti nao wanawaza kwamba wanafanya na Little Rock.
Arkansas,
Nilikuwa huko Little Rock huko Arkansas, nilikuwa ni kusanyiko kubwa mahali ambapo tuliweza kuwa na makusanyiko.
est entré et
Kuna mtu akuombaomba aliyeweza kuingia, alikuwa kilema, alikuwa akitembea kwenye miti miwili ama mabeki mawili, alikuwa akikaa
il a été soudainement guéri parce
kwenye hatua ya tatu. Alikuwa amepona kwa maana alikuwa ameitwa kwa jina lake wakati wa makusanyiko, na aliweza kupandisha sauti kwa hatua ambayo hatungeliweza hata kuendelea.
on a dit,
Na kisha sasa wanaweza kusema, ndugu Branham, ningetaka kuuliza swali.
te poser une question.
Mtu alikuja, alikuwa Mnazaria.
Il a dit, écoute, je crois que tu es un Nazaréen.
Naamini ya kwamba eti sikia, naamini kwamba wewe Mnazaria.
De pentecôtiste.
Na eti akasema kwamba nasikia watu Pentekoste wengi hapa. Eti mza kwamba wewe ni Mpentekoste.
Venait de
Na kwamba nilikuwa nimesikia kwamba umetoka kutoka kusanyiko la Baptiste Missionary. Nikajibu, ndugu, ni vyepesi. Eti mimi ni Mbaptiste na Nazaria na Mpentekoste. Niko yote.
ne signifie
Sasa kwa hiyo hiyo matamshi haina maana yote. Lakini kwa ikitumika
et c'était près de la
katika kazi moja huko Colorado, nilikuwa karibu mto ya Troublesome, walikuwa wakati walikuwa wakikulisha manyama na watu wengi walikuwa kuleta mafugo yao, na kila mtu alikuwa na alama yake ya kuonyesha wanyama zake.
Troublesome, en grand nombre, avait marquage.
Na lakini ilikuwa shida, kila mtu angelipasha kujiweka chini ya hiyo kipimo cha damu, na katika hiyo kipimo cha damu wangelipashwa kushilinganisha na hiyo, kwa maana hiyo wanyama wa aina njema wangelipashwa kukubaliwa huko. Tazama, hiyo ndio inakubaliwa. Yeye inahesabika, sio alama ya hiyo ndio inahesabika hapa, lakini kama kipimo cha damu, kama tunaweza kufanya mazoezi ya damu kwa damu, yenye hiyo ndio inaweza kuhesabika, na hapo sasa tunaweza kukubaliwa.
C'est ce qui
Na sasa kama tunaweza kuona namna gani alivyojionyesha jana, tunaweza kuona namna anaifanya leo, kwa maana ni kwa hiyo ndio tunaweza kutambua kwamba yuko yule yule tena jana, kama anaweza kujua kwamba iko yule yule leo kama vile ilivyofanya hapo jana, kama anafanya hiyo makazi za Mungu.
maintenant, si nous pouvons voir car c'est à cela que nous fait
Hatuwezi kuja hapa na kufanya mafunzo ya kiajabu ajabu ama mambo kama hayo, kwa maana tunatambua kwamba matamshi yake pia ilikuwa nyepesi na kwamba watu wanyenyekevu ndio walikuwa wakimsikiliza vizuri vizuri.
C'était un être
Alikuwa ni mwanadamu.
ce qui l'identifie
Yale alikuwa kimuonyesha pia leo ni yale ambayo andiko ndiyo iliweza kuonyesha kwamba iliweza kugeuka kuwa kweli, na hiyo ndio ilifanyika kwa wakati huo.
portait pas de vêtements
Alikuwa havae mavazi ya kipekee au kusanyiko ambalo alikuwa ndani au barua ya kumshuhudia ama barua ya ushuhuda kutoka kusanyiko fulani kama vile mhubiri, lakini alikuwa na makarama makazi za Mungu ambayo ilikuwa ikionyesha, na hilo ndio ilikuwa ikimuonyesha. Ilikuwa ni basi, na aliweza kusema, nani anaweza kustaki dhambi? Dhambi ni kutokuamini. Unaona,
Je n'ai pas fait exactement
kama sikufanya yale ambayo kufanya, mnionyeshe hayo. Mnaona, yote ilikuwa ikionyeshwa. Na sasa namna gani aliweza kujionyesha katikati ya watu au wa zamani?
parmi les hommes par une forme particulière de
Kwa hali ya nje ya kipekee ya mafunzo ama kitu fulani kingine? Hapana, ilikuwa ni alama ya kimaandiko ya kwamba yeye alikuwa mwana wa Mungu.
c'était
Alisema eti mtafute katika maandiko matakatifu, kwa maana ni maandiko matakatifu ndiyo yananishuhudia, na ilimshuhudia, na kisha baadaye
chercher dans les Écritures et ensuite
na baadaye yale aliyokuwa iliweza kuonyeshwa kulingana na maandiko, na iko hivyo hivyo kwake leo. Na hiyo ndio tunatambua na tunajua ya kwamba kama tuna haki au hapana. Na sasa tuende tena mbali.
Tuliweza kusoma Injili ya Yohana na tunataka sasa tuweze kuona kama angali anaishi, kama iko hai tena leo au alishaka kufa.
Et nous voulons maintenant voir s'il est vraiment vivant ou s'il est mort. Voyez, j'ai prêché dans tous les nations.
Mnaona? Nilihubiri ndani ya kose, ndani ya mataifa yote katika manyumba yote hapa chini ya dunia,
J'ai fait 7 fois le tour du monde. J'ai prêché devant des sorciers et devant de grandes foules.
au katika mara saba katika makusanyiko ya ulimwengu yote mzima.
Les Mahométans, les djinns et tous un fondateur, aucun fondateur est mort.
Nilihubiri pia hata katika makusanyiko ya walozi wao wa Mahome na Steve na wao wote jin wote wako na mwanzilishi wa hao, lakini hao makaburi zao zingali pale.
La différent.
Lakini ndani ya Ukristo iko tofauti.
Ouvert, vivant, il prouve qu'il est vivant.
Tuna kaburi iliyo wazi, kaburi iliyo wazi. Na tazama, yeye anaonyesha kwamba yeye aliko hai.
Mais il prouve.
Sio tu kwamba alifufuka, lakini pia anaionyesha, na ni kwa hiyo ndio Mkristo inaweza kusimama juu yake ama kupumzika juu yake.
Et c'est sur cela que le chrétien peut se reposer. Nous savons que tous les autres tombeaux sont et nous savons que Jésus n'est pas dans le tombeau, il est ressuscité, il est vivant.
Tunajua ya kwamba makaburi zingine zote zingali na jaa, na tunajua kwamba Yesu Kristo hayuko ndani ya kaburi, yeye alifufuka, yeye yuko hai.
Le même hier, aujourd'hui et
Yule yeye yule jana, leo na hata milele.
nous pouvons lire
Ijapokuwa tunaweza kusoma au tunaweza kusoma mambo mengi ndani ya mabarua nyingine ya Injili ya Yohana.
bien des choses dans les autres évangile de Jean. Nous constatons que
Tunatambua ya kwamba
dès le début de l'évangile, nous voyons comment il est né.
tangu mwanzo ya Injili tunaona namna alizaliwa.
Gabriel a annoncé sa naissance.
Gabrieli alitangaza kuzaliwa kwake.
L'Esprit Saint est venu sur Marie.
Roho Mtakatifu alikuja juu ya Maria, kisha kama vile Roho alivyokuja juu yake wakati alipobatizwa ndani ya Yordani na ndugu ya dada, ndugu ya baba mjomba yake Yohana, na Roho Mtakatifu akakuja.
Puis, comme l'Esprit est venu sur lui, baptisé dans le Jourdain par son deuxième cousin, nommé Jean, l'Esprit est venu sur lui alors qu'il est resté 40 jours dans le désert. Il a été tenté, il est revenu dans la puissance de l'Esprit. C'est
Alikuja katika alibakia katika jangwa siku 40, na kisha baadaye aliweza kujaribiwa huko, aliweza kuingizwa ndani ya huduma, na baadaye aliweza kuambia wanafunzi wake, akawaagiza wasihubiri mpaka waweze kupokea Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kufika kwao.
qu'il est revenu mais d'attendre la puissance de l'Esprit de la terre.
Aliwaambia kwamba mbaki katika Yerusalemu mpaka waweze kupokea nguvu za juu. Mnaona, sio mimi, ni Mungu.
Doit
Kristo anapashwa kujionyesha, na sasa watu wanaweza kumwamini yeye.
et alors les gens tout ce a vu d'avance.
Mnaona yote ambayo aliyoona mbele,
Aussi.
yote aliyoona mbele pia ataweza kuwaita pia.
Maintenant, nous constatons ceci
Sasa tunatambua yale yaliyoweza kupitikana kwa wakati.
l'époque. Je vais en citer quelques-uns.
Nataka kuweza kuyasema mambo, naweza kuyasema mmoja katikati yao.
Nous savons qu'il y a trois sur terre.
Tunajua kwamba kuna mwanzo hapa duniani.
Nous venons tous de
Tunatoka sote
Cham et Japheth, Juifs et Samaritains.
Hamu, Yafeti na Shemu, Wayahudi wa mataifa na Wasamaria wote waliweza kuja huko siku ya Pentekoste.
Nous pouvons voir que c'est Pierre l'Esprit Saint est tombé. Il est allé plus loin en Samarie.
Ni Petro njoo aliweza kuionyesha kwa Wayahudi, na kisha aliweza Roho Mtakatifu kushuka siku ya Pentekoste.
Corneille
Aliweza kwenda kwa Wayahudi wa Samaria, na Kornelio aliweza kwenda kwa wapagani. Wote waliweza kuishi hiyo mahali hiyo moja, hiyo mwanzo mambo.
nous étions des païens
Kwa wakati huo tulikuwa wa mataifa wa Kiingereza, tulikuwa tuabudu
les cherchions les Juifs le cherchaient,
masanamu. Wayahudi walikuwa wakimtafuta, Wasamaria nao pia walikuwa nusu Wayahudi na nusu wa mataifa.
aussi ils étaient et versés tant
Lakini alikuja hapo, alikuja kwa wale ambao walikuwa wakimngoja na wanaomtumainia ili aweze kujionyesha kwao, ama kujionyesha kwao.
faire il se peut se manifeste
Inawezekana ya kwamba anaweza kujionyesha na kwamba anaenda. Wamoja waliona, wengine wakawakuona.
il ne vient que vers ceux
Anakuja tu kwa wale ambao wanaomngoja.
voyez, est venu
Mnaona? Alikuja kwa Wayahudi. Mnaona namna gani alivyojionyesha?
il s'est la première était avec André et Philippe.
Ya kwanza alikuwa pamoja na Andrea na Filipo.
Entendu parler de Jésus
Andrea ilikuwa imesikia kusemeka kuhusu Yesu na alienda huko na aliona ya kwamba mambo makazi matendo makubwa yalikuwa ikifanyika, na alifurahi kwa maana alikuwa amepata Masia.
et il a trouvé que les il était content Puis il est allé trouver
Na kisha akaenda kuweza kumwona ndugu yake Simoni ambaye aliweza kuitwa tena baadaye Petro.
qui a été appelé Voici
Tazama ya kwamba Andrea na Petro walikuwa wametoka katika kizazi cha akili sana.
qu'André d'un foyer raffiné.
Baba yao alikuwa mtu alikuwa akiogopa Mungu, aliyekuwa mwamini.
Craignait Dieu.
Na sasa alibakia pale akazungumza
Il se mit à parler et dit, écoute, à la promesse, nous avons
na akasema kulingana, eti sikia, akasema sikia, kulingana na ahadi tuliweza kungoja muda mrefu Masia, lakini mbele aweze kufika kutakuwa kutoelewa, mambo mengi yatafanyika ili iweze kuzuia kitu cha kweli, na ilikuwa siku zote hivyo.
le Messie. Il n'a pas. Il y aura de la confusion. Beaucoup de choses se passeront pour bloquer La vraie chose, il en a toujours été ainsi. Écoutez, là où vous voyez une contrefaçon de dollars, vous savez qu'il doit y avoir un vrai copié.
Sikia, mahali ambapo munapoona mambo ya hiyo mambo ya dola ya uongo ama ya bongo, mnapaswa kujua kwamba kunapaswa kuwa kwenye kuliigwa, kwenye kuliweza kuigwa.
Le faux du vrai. À partir duquel il a été
Mnajua kwamba kitu cha uongo kunakuwa inakuwa kitu ambacho kiweza kutoshwa ndani cha kweli.
Et le père aurait dit à ses fils, fils, nous croyons en la Bible.
Na huyo baba angeweza kuambia watoto yake eti watoto yangu, tunaamini Biblia, Musa nabii wetu, mtumishi wa Mungu ambaye tuliweza kupokea sheria na maagizo ama torati, aliweza kusema Bwana Mungu wenu ataamsha nabii kama mimi katikati ya ndugu zenu.
Moïse, notre prophète, un serviteur de Dieu, par qui nous avons reçu la loi et les commandements, dit le Seigneur votre Dieu ressuscitera comme moi du milieu de vos frères. Et la Bible dit qu'il sera un prophète.
Na Biblia inasema ya kwamba atakuwa nabii, na aliambiwa kwetu ya kwamba tutaweza kukubali nabii wakati atakapokuwa ameonyesha kwamba yeye ni nabii.
Et il nous a été accordé que nous accepterons un prophète après qu'il aura été prouvé qu'il est un prophète. En tant que lecteur de la Bible, le vient à un prophète.
Na tunajua ya sisi kama vile wasomaji wa Biblia ya kwamba neno linakuja kwa nabii, neno la Bwana linakuja kwa nabii.
Regardez, à quelqu'un d'autre.
Angalia, na si kwa mtu mwingine.
Nous voyons que 400 ans s'étaient écoulés depuis Malachie et qu'ils attendaient le Messie.
Tunaona ya kwamba miaka 400 zilikuwa zimemalizika tangu Malaki, na kwamba walikuwa wakingoja Masia.
Beaucoup de choses se sont passées.
Mambo mengi yaliweza kufanyika, lakini wakati atakapokuja Mungu atamuonyesha na kumshuhudia kama vile nabii, kwa maana Biblia inasema ya kwamba atakuwa nabii.
Mais quand il viendra, Dieu l'identifiera et le montrera comme prophète. La Bible dit qu'il sera un prophète. La Bible dit, si quelqu'un parmi vous est spirituel ou prophète, je lui parlerai en songe, en vision, et ainsi de suite.
Biblia inasema kama mtu fulani katikati yenu yeye ni nabii ama wa kiroho, nitaweza kumzungumzia kwa ndoto ama maono na kadhalika na kadhalika.
Si ce qu'il dit s'accomplit, produit, écoutez-le, sinon ne l'écoutez pas.
Kama yale inatimilika na kufanyika, msikilize, na kama sivyo msimusikilize.
Cela. C'est la vérité pure.
Na hiyo ndiyo kweli, ni ya kweli ya makini sana.
Dieu a raison.
Mnaona, Mungu ana haki.
Dieu a toujours raison.
Mungu alikuwa na haki siku zote, hakuna namna nyingine.
Il n'y a pas d'autre moyen. Si c'est Dieu qui parle, alors c'est juste.
Kama ni Mungu ndiye anazungumza, ni kusema ni kweli, na kama si kweli, ni kusema si Mungu aliyesema.
Et si ce n'est pas juste, alors ce n'est pas Dieu. Vous voyez, bien sûr.
Mnaona, ni kweli.
Tous les Juifs le croyaient cela.
Wayahudi wote walikuwa wakimwamini, walikuwa wakiamini hiyo, lakini siku moja
Un jour, l'assemblée s'était tellement éloignée qu'ils ont tous suivi leur propre chemin.
kusanyiko lilikuwa limeenda mbali ya kwamba waliweza kufata njia yao, walikuwa na masumbuko ama masumbuko tofauti na madesturi zao na makabila, mambo ya ukabila yao, na walikuwa wamewekwa kwa nafasi kuliko pahali ya neno la Mungu.
Ils avaient des complications de différentes sortes, leurs traditions et leurs coutumes. Ils ont mis la place de la parole de Dieu. Voyez, à peu près comme c'est le cas aujourd'hui.
Mnaona, iko kama vile tena leo, kwa maana katika wakati huu ile narudilia, Andrea alikuwa ametosheka, alikuwa akijua ya kwamba alikuwa ni Masia.
Car dans ce temps, André, il savait que c'était le il alla chercher Simon Pierre,
Sasa akaenda kwenda kumwona Simoni Petro
son frère. Il lui dit,
ndugu yake, akamwambia, kuja sikia,
cet homme, car est là, du Jourdain, c'est lui qui devait venir.
mtu huyu, kwa maana mtu aliye huko karibu ya Yordani alisema ya kwamba ni yeye anapaswa kuja, na alisema ya kwamba alikuwa ameona Roho wa Mungu akishuka juu yake na ni mwana wa Mungu.
Avait vu l'Esprit de Dieu venir sur lui, et c'est le Fils de Dieu. Viens, écoute-le.
Kuja sikia, umsikilize, kwa maana alama zinafanyika na hiyo inamshuhudia.
Les signes se produisent. Cela le confirme. Et lorsqu'il l'a finalement accompagné et qu'il est entré en présence de Jésus, il savait de quelle manière il allait se comporter.
Na wakati alipo msindikiza na alipoingia mbele ya Yesu, alikuwa akijua ina namna gani anapaswa kushikamata.
Vous voyez, cela dans Jean 1, Jésus le vit venir et dit en vérité, Israélite.
Mnaona ile ndani ya Yohana 1, Yesu akamwona akikuja na akasema, kweli Mwisraeli,
Et il dit, ton nom est Simon.
na akasema jina lako ni Simoni, wewe mwana wa Yona.
Tu es le fils de Jonas. Oh, c'est ce qui l'a fait.
Oh, na hiyo ndiyo aliweza kufanya, na hiyo ndiyo aliweza kufanya.
C'est ce que cela a produit. Pouvait-il savoir Simon
Namna gani angeweza kujua ya kwamba yeye ilikuwa ni Simoni na kwamba baba yake alikuwa akiogopa Mungu na alikuwa amefundisha mambo hayo yote, alikuwa ni Yona.
Dieu enseigné toutes ces choses était Jonas. Il savait que cet homme devait être un prophète.
Alikuwa akijua kwamba mtu huyo angepasha kuwa nabii, na ilikuwa imefanyika.
Et c'était déjà fait. Il n'avait pas besoin d'une autre expérience.
Hakukuwa na hitaji ya mazoezi mengine, alikuwa ametayarishwa kwa Bwana Yesu kwa ujao na kwa ufalme wa Mungu.
Il était entièrement dévoué au Seigneur Jésus et au royaume de Dieu. Voyez, Jésus s'est identifié ainsi.
Unaona, Yesu
Il a dit, ton nom est Simon.
alijionyesha hivyo, alisema jina lako ni Simoni, wewe ni mwana wa Yona.
Tu es le fils de Jonas. C'était son père.
Alikuwa ni baba yake, na ni hiyo ndio ilifanya ya kwamba Yesu Kristo aligeuka kuwa nabii kweli kweli, aliamini.
Et c'est ce qui a fait que Jésus-Christ est devenu le prophète. Il a cru. Nous
Nasi sasa tunatambua ya kwamba kulikuwa mtu fulani aliyekuwa akiitwa Filipo na aliyeweza kuita Nathanaeli, aliona hiyo, na yeye pia alikuwa Mwisraeli
il y en avait un qui s'appelait appelé Nathanaël. Il a vu cela. Et lui aussi était un Israélite rigide.
mzuri,
Et il a pensé,
na aliwaza Kitu gani ambacho kinapitikana hapa? Alikuwa amekuja Yerusalema, lakini aliweza kuguswa na yale kupitikana.
Mais il se passait. Il a pensé à son ami Nathanaël.
Aliwaza kuhusu ndugu rafiki yake Nathanaeli, na kisha baadaye aliweza kwenda kwenye njia alipokuwa amepata kweli na kuweza kufanya mazoezi ya kwamba alikuwa pale ni Masia.
Et aussitôt, il s'est mis en route après avoir trouvé lui-même la vérité et expérimenté que c'était là le Messie. Oh, si seulement nous pouvions avoir l'enthousiasme et partir immédiatement en chercher d'autres après avoir vu et vécu cela.
Oh, kama tu tunaweza kuwa na hiyo bidii na kuweza kwenda haraka haraka kukitafuta wengine baada ya kuweza kuona na kuishi hayo.
Voici qu'il a franchi la montagne et que c'est là qu'il a trouvé Nathanaël.
Mnaona ya kwamba aliweza kuvuka mlima na huko ndio aliweza kupata Nathanaeli. Akose
N'était-il pas directement chez lui?
hakukuwa akose kwake,
Sa vigne,
lakini alikuwa katika mzabibu yake
il était sans doute en prière.
na alikuwa huko katika maombi, hakutaka kuweza kumsumbua,
Il ne voulait pas le déranger et il s'est mis à parler.
na alianza kuzungumza na akose huyo mtu katika maombi aliweza kusema akose, oh Mungu Yehova, mbona uliahidi Masia, wakati gani hiyo itakapofika?
Et peut-être que cet homme en prière a dit, oh Dieu, Jéhovah, tu as promis le Messie. Quand cela arrivera-t-il? Je veux le voir avant de mourir.
Na mimi nataka kumuona mbele niweze kufa.
Où est-il?
Yeye yuko hapi ili na mimi niweze kumuona?
Puis je le vois. Il a peut-être le cœur qu'il aimerait le voir.
Akose aliweza kuomba kwa moyo mkubwa ili aweze kumuona.
Et je vous le demande, Jésus est-il ressuscité d'entre les morts?
Na ninauliza, Yesu alifufuka katikati ya wafu?
Est-il vivant?
Yeye yuko hai, angali anafanya hayo mambo mamoja aliyofanya hapo mbele?
Même Bien sûr, oui.
Ni kweli, ni kweli.
Quel rassemblement!
Ni makusanyiko gani? Kitu fulani kinafanyika.
Regardez, puis soudain il entend la voix, viens, vois, viens voir qui nous avons trouvé.
Angalia. Kisha baadaye akasikia sauti ikisema, kuja tazama, kuja uone ni nani ambaye tuliweza kumpata, Yesu Kristo wa Nazareti.
Jésus de Nazareth. Puis, se levant, sans doute, il dit, un instant s'il te plaît.
Kisha akasimama bila mashaka akasema, kwa muda mfupi nakusihi, unataka kuniambia nini?
Tu me dis, tu as trouvé celui que nous attendions?
Ulipata yule ambaye tunayemngoja?
Un instant s'il te plaît.
Muda mfupi na wasihi.
Ça ne marche pas comme ça. Tu veux dire Jésus de Nazareth?
Haitembei hivyo na wasihi. Unataka kusema Yesu wa Nazareti?
Crois-tu que Dieu Tout-Puissant peut aller dans une ville aussi que Nazareth?
Unaamini ya kwamba Mungu mweza yote anaweza kwenda katika mji ulio mji wa chini kama vile Nazareti, na kutoka Nazareti kunaweza kutoka kitu fulani chema?
Et de Nazareth viendrait quelque chose de bon. Et il lui donna la meilleure réponse que l'on puisse donner.
Na akampatia jibu njema ambayo ninaweza kutoa, akasema kuja na uone, kwa maana mnajua ya kwamba wakohani walikuwa wakijua kwamba Mungu atafungua mbingu kama vile barabara na kuweza kupanga mambo yote, na sasa Masia ataweza kushuka akisindikizwa na malaika na kadhalika na kadhalika.
Viens et vois, car vous savez que les sacrificateurs savaient que Dieu ouvrirait le ciel comme un corridor qui et qu'ensuite il descendrait accompagné d'anges et ainsi de suite. Mais il est venu en toute humilité, conformément aux Écritures.
Lakini alikuja katika unyenyekevu wote kulingana na maandiko, na ndani ya unyenyekevu, na ndani
C'est dans l'humilité et que nous trouvons Dieu.
ya unyenyekevu, ndani ya kushikia chini sana, ndio tunapata Mungu.
Nous regardons les grandes choses, nous pouvons monter avec des fusées et marcher sur une herbe dont nous ne pouvons pas expliquer d'où la vie est entrée.
Mnaona, tunaangalia mambo makuu ambayo tunaweza kupanda, na tunataka kuweza kutumikisha hata mafize, na tunataka kuweza kupanda kwenye mambo ama kwa majani ambayo tunaweza ama kwenye kuweza hata kueleza namna gani uzima unaweza kuingia ndani.
Je l'entends dire ce que quelque chose de bon peut venir de Nazareth.
Na niweza mnaona, na niweza kumsikia akisemeka kwamba kuna kitu fulani chema kuweza kutoka Nazareti katika mji huo.
De Saint-Rouleur, si quelque chose se produit dans ma dénomination,
Kama kitu fulani kinafanyika, inapaswa kufanyika katika kusanyiko langu ama dhehebu langu.
de bon peut venir de mon groupe, il lui donna la meilleure réponse.
Eti kitu njema kinaweza kutoka katika kundi hilo.
Viens et vois.
Akampatia jibu njema, akasema kuja na uone.
Il a viens, consacre toi-même, viens la Bible avec toi.
Akamwambia wewe usiziaki ama kusema sema usiseme, wewe kuja, kamata Biblia pamoja na wewe na ukuje uweze kujikubalisha.
Toi. C'est ce que tu dit.
Na hiyo ndio kila mtu anapaswa kufanya, kuja na uone.
Vois. Voulons-nous nous replonger un peu dans cette conversation?
Akose tunataka kuweza kuingia katika mazungumzo hayo.
Tu sais, nous avons parlé ensemble de la Bible, des anciens enseignements des prophètes et ainsi de suite.
Unajua, tunaweza kuzungumza sote pamoja kuhusu Biblia, kuhusu mafundisho ya zamani ya manabii na kadhalika na kadhalika, na tuliweza kuamua
Et nous avons déterminé ce que ferait le Messie, ce qu'il serait.
yale ambayo Masia alipaswa kufanya, yale ambayo kuwa.
Et la Bible dit un prophète, oui, je le crois, bien sûr.
Na Biblia inasema ya kwamba atakuwa nabii, ndiyo, na yamini kweli.
Tu sais, connais ces gens de la pêche là-bas, Simon et André,
Unajua hao watu wanaovua huko, Simoni na Andrea, Simoni ambaye hajui hata kuandika jina lake na kadhalika na kadhalika.
qui ne sait pas écrire son propre nom. Tu sais quoi? André a amené et il a dit ton nom est Simon.
Unajua nini? Andrea alimchukua kwa mtu huyo na akasema, jina lako ni Simoni, eti wewe ni mwana wa Yona.
Je ne serais pas surpris qu'il te dise comment tu t'appelles.
Siwezi kushangazwa kama anaweza kuambia wewe unaitwa nani.
Certainement pas.
Akasema, ah, achia pale, achia pale, hanijue.
Et vous savez quoi?
Unajua nini?
Pour autant que Nathanaël entrait en présence de Jésus,
Wakati Nathanaeli alipoingia mbele ya Yesu Kristo, kitu gani kiliweza kupitikana?
Il alla là-bas. Et là où il était, le Seigneur a dit, voici en qui il n'y a pas
Akaenda huko na mahali kwenye alikuwa Bwana alisema, tazama Mwisraeli ambaye ndani mwake hamna ujanja ama uongo.
Oh, l'air s'est échappé de ses pneus.
Oh.
Il s'écria, depuis quand me connais-tu? Tu ne m'as jamais.
Kama vile hewa ilikuwa imetoka katika gurudumu zake. Akasema, ulinijua namna gani? Mbona ninakaa maili 15 nyuma ya mlima huo? Namna gani unaweza kunijua? Mbona ni mara ya kwanza nakuja hapa na unaniambia ya kwamba mimi ni Mwisraeli?
Vous dites aujourd'hui, à l'époque, on les reconnaissait par leurs vêtements.
Mnasema leo kwamba kwa wakati huo walikuwa wakimjua kupitia mavazi, katika mavazi, lakini huko mashariki walikuwa wakivaa mahali moja.
Non, en Orient, ils s'habillaient de manière uniforme. Tu es Israël, il n'a pas de faux.
Akasema kwamba wewe ni Mwisraeli na hakuna ndani mwake mambo mabaya.
Il dit, me connais-tu? A-t-il dit, hier, quand tu étais sous le figuier en train de prier.
Akasema wewe Rabi, ulijua namna gani? Wakasema kwa jana wakati ulipokuwa kwenye chini ya mtini, wakati ulipokuwa ukiomba.
Jésus-Christ hier, aujourd'hui et
Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele na milele.
que s'est-il passé?
Kitu gani kinaweza kupitikana?
Peut-être que les sacerdoces se tenaient là-bas et qu'il s'est exclamé,
Akose ya kwamba wakohani walikuwa wakisimama huko na waliweza kusema kwa sauti kubwa eti Rabi, kwamba aliweza kusema Rabi, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme wa Israeli.
regardez, son nom est dans le livre de vie de l'agneau.
Tazama, jina lake linaandikwa katika kitabu cha uzima wa mwana kondoo.
Il du premier
Aliamini kwa hatua ya kwanza, kwa dakika ya kwanza. Wengine walikuwa wakisema kwamba huyo mtu alikuwa ni
il devait bien donner une réponse à la foule.
mfumo, kwamba ni Beelzebul. Kwa mnaona alipaswa kutoa jibu kwa kundi.
Cette homme est bien Belzébul.
Na aliweza kusema mtu huyu waliweza kusema kwamba huyu mtu huyu ni Beelzebul.
Jésus a dit, si vous dites cela au Fils de l'homme,
Lakini Yesu anasema kama mnaweza kusema hii kwa mwana wa mtu itasamehewa kwenu, lakini siku moja Roho Mtakatifu atakuja, na kama mnaweza kusema hiyo kitu kimoja kwenye Roho Mtakatifu, neno moja, hiyo haitasamehewa kwenu katika ulimwengu huu, hata kwa ulimwengu nao kuja haitasamehewa kwenu.
il vous sera pardonné. Mais un jour, le Saint-Esprit viendra. Si vous parlez contre la même chose, une parole ne sera jamais pardonnée. Ni dans ce monde, ni dans le monde à venir. Ne sera jamais pardonnée. Eh bien,
Na tazama,
c'est la génération dans laquelle nous vivons actuellement.
na hiyo ndiyo kizazi ambayo tunayoishi sasa ndani kwa wakati huu.
Nous avions la première génération à l'époque, autrefois, nous l'avons à nouveau.
Tuliweza kuwa na kizazi cha kwanza hapo mbele kwa wakati uliopita, na sasa tuna kizazi hicho sasa kwa wakati huu.
Autrefois, les Juifs, les vrais, vrais Juifs, étaient ceux qui croyaient de tout leur cœur et ils En avant de même maintenant les vrais chrétiens.
Wakati huo Wayahudi wa kweli wa kweli, wale ambao walikuwa wakiamini kwa moyo wao wote waliweza kumtambua. Na hivyo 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 pia leo pamoja na Wakristo wa kweli.
À l'époque, il fallait passer par la Samarie.
Kwa wakati huo alipaswa kupita Samaria.
Voici les païens,
Na ujiuliza kwa nini? Si kwa wa mataifa ama wapagani, lakini tu kupitia, alipaswa kwenda pia kwa Wasamaria, kwa maana wakati wote ulikuwa bado kufika.
la Samarie. Notre temps n'était pas encore venu, mais c'est maintenant notre temps.
Sasa wakati wote umefika, tunamwangalia ili aweze kuja kwa mara ya pili.
Nous regardons à lui pour qu'il vienne pour la deuxième fois.
Mnaona ya kwamba angepasha kupitia Samaria kwenye mlima,
Qu'il devait passer par la Samarie. Il a envoyé ses disciples à la ville pour acheter des vivres.
na alituma wanafunzi wake kwa mji ili waweze kununua chakula, na kisha mwanamke aliweza kutokea.
Puis une femme, si j'avais le temps, j'en donnerais l'histoire.
Kama ningeliweza kuwa na wakati, niweza kupatia habari hiyo yote.
Ces femmes, vous savez, n'allaient pas chercher de l'eau en même temps.
Wanawake hao, mnajua, wanawake hao kwa wakati huo walikuwa wakienda, walikuwa hawaendake kwenda tafuta maji kwa wakati mmoja, lakini tu yule aliyekuwa akienda asubuhi asubuhi ilikuwa ni aina moja ya wanawake, na walikuwa wakienda huko nyuma mchana kati ilikuwa ni aina nyingine ya wanawake, lakini hao ndio walikuwa ni tabia mbaya.
Allait c'était une certaine sorte de femme, et celle qui y allait à midi, ça n'était une de certaine Elle avait de réputation. Maintenant, supposons que c'était une séduisante et qu'elle est allée chercher de l'eau.
Lakini muwazie kwamba alikuwa ni mwanamke aliyekuwa na wa kuvutia, na kisha aliweza kwenda kutafuta maji, na
Et elle pouvait certainement parler comme les femmes pouvaient
naye angeweza kuzungumza kama vile wanawake wengine wanaweza kuzungumza na kadhalika na kadhalika.
Et elle avait un brancard, de sorte qu'elle avait un seau de chaque côté et qu'elle le portait.
Na
Et puis il y avait une fontaine avec une fontaine de l'eau aller chercher de l'eau avec le service public.
alikuwa na chombo ya kuchotea maji, na kulikuwa chemchemu huko mahali kwa yeye aliweza kuchokea maji, ilikuwa ya watu wote.
Lui-même avait bu à cette fontaine et venait puiser de l'eau.
Naye mwenyewe alikuwa amekunywa kwa maji yeye kisima, na kisha sasa mwanamke alikuja huko ili kushota maji.
Et alors qu'elle était sur le point d'abaisser le seau pour puiser de l'eau, elle venait d'accrocher
Na wakati alipokuwa mwanamke alipokuwa tayari kuweza kushusha chombo chake, alikuwa
l'anse, elle entendit soudain un homme dire
amemaliza kufunga chombo, na papo hapo akasikia mwanaume akimwambia, nipatie maji ya kunywa.
et vous savez, si nous pouvons considérer les choses ainsi, il n'avait pas de cohésion entre eux.
Na mnajua ya kama tunaweza utamuona mambo kama hiyo, walikuwa hawana uhusiano katikati yao.
C'était une sorte de tuyau sortait de terre, de sorte que personne ne pouvait tomber dedans à une certaine hauteur pour éviter de
Na kwa huyo kwamba kulikuwa kioo ama mrija ilikuwa ikitoka katika maji, na mtu angeweza kuanguka katika hiyo, kuweza kushuka huko katika maji na kuweza kutengeza hiyo mambo.
Et elle disait, nous n'avons rien à faire ensemble.
Lakini anaweza kusema kwamba mbona hatuna uhusiano katikati yetu sisi kwa sisi, na akategemea hiyo kioo ya
Il y a ce tuyau dessus. Et je veux dire, je pouvais lire ce qui est écrit dans l'évangile de Jean, même sur
hiyo kisima. Mnaweza kusoma yale iliyoandikwa katika Injili ya Yohana pia, kama Bwana Yesu
Jésus autrefois que plus de 30 ans, Il disait, tu m'as eu des enfants et tu veux avoir vu Abraham.
Hangekuwa na miaka 30, angeweza kusema mbona uko na
Puiser de l'eau. Et comment peux-tu puiser de l'eau?
hauna hata miaka 15, kwani unasema hasa uko na uliona Abrahamu?
Tu n'as pas de quoi puiser.
Hata mbona ulikuweza kuja kushota maji, sasa unataka kutumisha nini kwa kushota? Unaona, aliweza kuwa na uhusiano pamoja na yeye, na akasema mababa zetu walikunywa kwenye chemchemu hii au kisima hiki, na baba zetu waliweza kuabudu Yerusalemu na kwenye mlima huu mtakatifu.
Nos pères ont bu fontaine. Nos pères ont adoré à Jérusalem. Et après avoir trouvé
Na baada alipopata shida zake, na mnaona ya kwamba mnajua shida yake ilikuwa ni nini, na akasema, akamwambia wende uleta mume wako, na akasema kweli mimi sina mume.
quelle était sa difficulté, il dit, va chercher ton mari. Et elle dit, je n'ai pas de mari. Souvenez-vous, qu'il s'est fait prophète aux Samaritains.
Mkumbuke, na ni hivyo ndio kujijulisha kwa Wasamaria.
Voyez ce qu'il a dit à la Samaritaine.
Mnaona yale aliyosema kwa Msamaria, akasema nenda uweze kutafuta mume wako na ukuje hapa.
Va chercher ton mari et viens ici. Elle répondit, je n'ai pas de mari.
Na akasema mimi sina mume.
Il répondit, tu as dit la vérité.
Akajibu, unasema kweli,
Tu dis que je n'ai pas de mari.
unasema kwamba sina mume, kwa maana ulikuwa na watano, na yule ambaye unayeishi naye sasa si mume wako pia.
Eu 5. Celui qui tu vis maintenant n'est pas Tu as dit la vérité.
Ulisema kweli.
Regarde. Regardez, cette femme réagit.
Tazama mwanamke huyo Msamaria namna gani aliweza kutenda.
Elle en savait plus sur Dieu que tous les prédicateurs de l'époque.
Alikuwa akijua mengi kuhusu Mungu kuliko hao wahubiri wote wakati huo.
Voyez, et disait, c'était Belzébuth.
Tazama, wahubiri walikuwa pale, walikuwa wakisema kwamba ni Beelzebuli.
Déterminer comment il pouvait connaître cette chose.
Walitaka kuweza kupanga mambo jinsi wanaweza kuamua mambo hayo ama kujua kisi mtu huyo.
Quel est de reconnaître que prophète,
Lakini mwanamke huyo anaweza kusema kwamba anajua kwamba wewe ni nabii ama Bwana.
que le Messie celui qu'on appelle
Nasema kwamba najua kwamba yule ambaye tunaita Kristo, ambaye anayeita Kristo atakayekuja, wakati atakapokuja atakwambia yote.
Il a répondu, c'est moi qui te parle. C'était, elle savait qui c'était couru à l'intérieur de la ville et s'adressa aux habitants de la ville.
Akamwambia hasa ni mimi naye kuzungumzia. Na hiyo ndio iliweza kufanyika. Alikuwa akijua ilikuwa ni nini. Akakimbia katika mji na akaambia wakaaji wa mji, akasema mkuje na muone mtu ambaye aliniambia yote.
Venez voir l'homme qui m'a tout dit, n'est-ce pas le Messie?
Eti huyu si Masia?
Voyez, nous n'avions pas un tel homme.
Unaona?
Voici le vrai Messie.
Hatuna mtu kama huyo, lakini tazama Masia wa kweli.
C'est ainsi qu'il s'est identifié
Na hivi ndio inaweza kujionyesha katikati ya Wayahudi na pia katikati ya Wasamaria.
et aussi les Samaritains. C'était la fin de leur temps.
Ilikuwa ni mwisho wa wakati wao kwa wakati huo.
Maintenant, l'Église a eu près de 2000 ans d'enseignement,
Na sasa kanisa limekuwa na miaka 2000 ya mafundisho kama vile kwa wakati huo.
autrefois. Païens, n'ont pas la même chose.
Kama wa mataifa hawangekuwa na hiyo kitu kimoja kama kwa wakati huo, Mungu hangekuwa wa kweli.
Le reconnaissons-nous
Namna gani tunaweza kumtambua?
avec
Na ijapokuwa yuko pamoja na sisi, iko ndani mwetu, akitenda pamoja na sisi, kama vile Roho ambayo tunayoita kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu, ya kwamba yeye yuko ndani mwetu, kama anaweza kuwa ndani mwetu na yeye anatenda kupitia watu, kama vile anasema katika Yohana 14 mstari 12, yule anayeniamini atafanya makazi ambayo ninazofanya.
nous que l'Esprit que nous appelons le baptême à nous, les hommes, comme il dit celui qui croit en moi fera que n'est-ce pas vrai?
Si kweli?
En Jean 5, 29, ou pardon, c'est un autre passage biblique.
Ndani ya Yohana 5 mstari 19 au ni andiko nyingine ya Biblia.
Il passait là,
Alikuwa akipita hapo karibu ya kisima ya
piscine de Bethesda. Bethesda. Il y avait là des foules qui étaient couchées.
Bethesda. Kulikuwa hapo kundi ya watu walikuwa kilala na walikuwa kingoja ili maji iweze kutikisika.
Le mouvement de l'eau. Voyez, Dieu avait toujours une possibilité guérison pour les croyants.
Mnaona, Mungu alikuwa na uwezo kila wakati ya uponyaji kwa ajili ya waamini.
L'eau était mise en mouvement.
Mungu, maji ilikuwa ikitikisika.
Vous savez ce que cela signifie.
Mnajua yani inamaanisha nini?
Elle a simplement été agitée. Un ange est venu la mettre en mouvement.
Maji ilikuwa ikitikisika, malaika ilikuwa ikikuja, alikuwa akikuja kuitikisa, na wa kwanza alikuwa akiingia ndani kwa imani pasha kupona.
Le premier qui est entré avec foi a été guéri. Regardez, Jésus est allé là-bas et il a vu un certain qui était On ne sait pas exactement ce qu'il avait.
Mnaangalia, Yesu alienda huko na aliona mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa.
En tout cas, il était malade.
Hatujui kitu gani alikuwa nacho, lakini alikuwa mgonjwa.
Qu'il ait eu la prostate ou autre chose,
Iwe alikuwa na prostati ama kingine chochote.
pourquoi ne s'est-il pas adressé aux autres?
Namna gani hakuambia wengine wote?
Parce qu'il y avait certains, sûrement des enfants avec
Kwa maana kulikuwa
des hydrocéphales et
na watoto wengi walikuwa na ugonjwa tofauti na kadhalika.
vu cet homme, veut entrer, un autre entre, et soudain il entend c'est
Na mara nyingi wanasema kwamba wakati ninapoingia mwingine anaingia, wakati nilikuwa nikitaka niingie mwingine anaingia.
pourquoi tu
Na sasa akamwambia eti kamata kitanda chako rudia kwako, umepona.
porter son bras le jour du sabbat.
Na tazama, na hapo hapo aliweza kukamata kitanda chake siku ya Sabato, na anafanya hiyo kitu kimoja tena leo.
Même chose aujourd'hui. Si quelqu'un vient aujourd'hui, merci à ton frère pour cet écho.
Kama mtu fulani anakuja leo, asante kwa ndugu yako kwa ajili ya sauti hii.
Aujourd'hui,
Lakini kama angalia, kama mtu fulani anakuja leo na kama anaweza kuwa na prostate au kitu kingine, Mnaona?
Et si c'est une personne, quelle qu'elle soit, regardez, vous devez le croire.
Na kama ni mtu aliye kilema, iwe yoyote, angalia, ni lakini munapashwa kumwamini Yesu ni yule yule.
Jésus est le même. Dans Jean 5, il a dit, en vérité, vérité, je vous le dis, en vérité, absolument, absolument.
Ndani ya Yohana 15 mstari wa 19, Yohana 5:19 asema kwamba kweli kweli nawaambia, kweli kweli nawaambia, ni kusema kweli kweli nawaambia, ni kusema kwa kweli kweli, kusema mwana afanye kitu chochote, lakini anafanya yale ambayo Baba anafanya, mwana anafanya hivyo hivyo.
De lui-même, mais seulement ce qu'il voit, le Fils le fait de même. Regardez, il a d'abord vu ce que le Père lui et c'était vision et cela a fait de lui un prophète.
Angalia, aliweza kuona kwanza yale ambayo Baba alimuonyesha katika maono, na hiyo iliweza kufanya kwake kuwa nabii.
Aujourd'hui, il le même.
Leo ni iko yule yule anafanya hiyo kitu kimoja kupitia hiyo Roho Mtakatifu moja.
Il fait la même chose par le même esprit. Nous l'avons accepté, reçu, accueilli par le baptême du Saint-Esprit.
Tuliweza kumkubali, tuliweza kumpokea na kumpokea kupitia ubatizo wa Mtakatifu.
Nous avons vu qu'il en d'autres langues, il interprète, il révèle, il agit au milieu de nous.
Tuliona ya kwamba anazungumza ndani ya lugha nyingine, anatafsiri, anafunua, anatenda katikati yetu.
Nous savons qu'il existe des imitations, mais pas de ce qu'il s'agit maintenant.
Tunajua ya kwamba kuna kwa mambo ya kuiga, lakini sio hiyo ndio inahusu sasa.
Ici, de que Jésus peut se révéler étant lui-même.
Lakini hapa inahusu kweli ya Biblia ya kwamba Yesu anaweza kujifunua kama vile yule yule.
Il est le Fils de Dieu. Il vit pour l'éternité.
Yeye ni mwana wa Mungu, yeye anaishi milele na milele.
Il a dit, pour un peu de temps, le monde ne me verra plus.
Alisema kwa ajili ya kwa muda mfupi ulimwengu haitaniona.
Le cosmos, la dénomination, vous, vous me verrez, moi, je vous serai, je serai en vous,
Ulimwengu, dhehebu, ulimwengu, lakini ninyi mtaniona, kwa maana mimi mwake jina ya mtu, lakini mimi nitakuwa ndani mwenu, nitakuwa pamoja, nitakuwa ndani mwenu mpaka mwisho wa dunia.
jusqu'à la fin. Moi, je serai moi-même en vous et mes œuvres
Mimi mwenyewe ndani mwenu, nitakuwa ndani mwenu na nitatimiza kazi zangu ndani mwenu, nitatimiza kazi zangu kupitia ninyi mpaka kwa mwisho wa dunia.
Le même hier, aujourd'hui, éternellement.
Yule yule jana, leo na hata milele na milele.
La promise.
Mungu wa mbingu, Mungu wa mbinguni aliahidi hiyo.
Permettez-moi vous poser une question.
Mniruhusu niweze kuuliza sasa swali, ninyi ambao mlio hapa leo,
Vous qui êtes ici aujourd'hui, je veux que vous sachiez,
nataka mwili muweze kujua ya kwamba mponyaji wa kiungu hakwake au ama mwokozi wa kiungu hakwake hapa duniani, lakini yule aliye yeye peke yake ni Bwana.
guérisseur divin n'existe pas. Un sauveur divin n'existe pas. Celui qui est vraiment le Seigneur, lui maintenant ici se fait connaître à travers les siens.
Yeye ndiye anayetenda sasa hapa duniani, anajijulisha kupitia walio wake.
Voyez, à l'époque autrefois, il a prouvé qu'il était le Messie.
Mnaona, kwa wakati huo mbele alionyesha ya kwamba yeye alikuwa Masia, na alisema kama vile ilivyokuwa kwa wakati wa Noa, wa siku ya Loti.
Et il a dit, comme il en était au jour de Noé, au jour de Lot, au jour de Noé sont venus les eaux, au jour de Lot est venu le feu.
Mnaona, kwa siku za Noa kulikuja maji, kwa siku ya Loti kulikuja moto.
Comment il s'est fait connaître?
Mnaona namna gani anajionyesha?
Il est descendu.
Yeye alishuka, na Loti
Et Lot ressemblait à un membre
alikuwa akilinganishwa na watu wanamemba wa uvuguvugu wa kusanyiko, lakini ni malaika watatu waliweza kuja kwanza kwenda kwa Abrahamu, na walikuwa wakilinganishwa na hiyo kundi ambayo ilikuwa pasha kuitwa kutoka Sodoma.
de l'Assemblée. Ce sont trois anges sont venus. Abraham, et il représentait groupe appelé à sortir de Sodome. Voici que deux des anges sont allés à Sodome et ils prêché.
Mtazama, hao malaika wawili waliweza kwenda Sodoma na waweza kuhubiri huko, hawakufanya alama.
Ils n'ont pas fait de miracle. Un Billy Graham moderne ou quelque chose comme ça.
Huyo ni Billy Graham wa kawaida hii, lakini ama kama hiyo, kama hiyo, mali kama hiyo, lakini aliweza kujionyesha yeye mwenyewe katikati ya wale ambao walikuwa wametoka.
Mais il s'est fait connaître lui-même, voyez, parmi ceux qui étaient sortis. Mais reconnaissez qu'avant la destruction, l'un d'eux resté avec Regardez, faites attention.
Lakini mnatambua ya kwamba mbele ya kubomolewa moja wao alibaki pamoja na Abrahamu. Angalia, fanya angalisho.
Abraham avait près de 100 ans et Sarah 90 Regardez, et ils se sont à la promesse.
Abrahamu alikuwa karibu na miaka 100 na Sara alikuwa miaka 90. Angalia, waliweza kukaribia kwenye ahadi.
Voici, il vient vers lui.
Anakuja kwa wanaokuja kwake, wale wanashikamana ahadi. Mnaona?
Est resté avec Abraham.
Unaona, yule aliyebaki na Abrahamu aliweza kujulisha, alikuwa na mgongo kugeukia hema, na mbele kulikuwa mbele alikuwa ni Abrahamu, mbele yake kulikuwa Abrahamu, na alikuwa na hiyo hash katikati ya mawili, na mbele alikuwa Sara, na mbele alikuwa Sarai.
Hache détourné vers la tente. C'était Abraham, Abraham avec les deux. Sarah. Maintenant, quand c'était il était Sarah. Il s'adressait à lui
Na sasa alikazungumza kwake kama vile alivyokuwa
comme il s'adressait en changeant son nom.
wakati alipokuwa amebadilisha jina lake, na alisema ya kwamba Sara iko katika hema huko nyuma kwako, huko nyuma yako.
Et il a dit, elle est dans la tente de ce retour à la tente. Voyez, c'était la promesse.
Nasema kwamba huko nyuma kwenye hema.
Je visite à la promesse.
Mnaona, ilikuwa ni ahadi kwa kwamba Abrahamu, nitakutembelea kulingana na ahadi.
Et il a dit, femme aura cet enfant.
Na alisema mke wako atakuwa na mtoto.
Et la Bible dit qu'elle était dans la tente derrière lui et qu'elle riait en elle-même.
Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa katika hema nyuma yake, na kwamba akacheka.
Et il dit, Sarah, elle rit.
Na akasema, kwa nini Sara amecheka? Unaona, alikuwa akijua yale ambayo alikuwa amefanya ndani ya hema huko nyuma yake.
Il savait qu'elle avait fait ce que je veux dire.
Mnaona yale ambayo nitaka kusema.
Et ensuite,
Na kisha
quand
Wakati Abrahamu alikuwa kwenye njia yake, alikuwa akijua ya kwamba alikuwa akizungumza na kwa Mungu Elohimu, kwa mweza yote, yule anayetosha yote, anayetosheleza yote.
Au Tout-Puissant, tout satisfaisant.
Angalia, Yesu alisema kama ilivyokuwa kwa siku za Loti, na hivyo itakavyokuwa siku ya mwana wa mtu.
En fut au vous, frère Branham,
Mnaweza kusema ndugu Branham, mbona hauamini ya kwamba alikuwa ni Mungu? Lakini Biblia inasema kwamba alikuwa ni Mungu na alikuwa ni Mungu, na ni hivyo hivyo yale ambayo Mungu anafanya ndani ya siku za mwisho mbele ulimwengu iweze kubomolewa na aweze analionyesha yeye, anajionyesha kupitia mwili wa mtu, kupitia taifa lake, naye iko hai na ni yule yule leo, jana, leo na hata milele.
La question n'est pas de
Swali si ya kuweza kujua kama anawaponya, hapana, lakini jibu ishakatolewa. Kama mnaweza tu kuamini ya kwamba yeye yuko hai ili aweze kushuhudia neno lake.
Je crois
Naamini ya kwamba yeye yuko hai.
Vous croyez vous aussi?
Mnaamini hiyo nanyi?
Eh bien, ma voix est déjà
Na sasa sauti yangu iko tayari, na ninawaza ya kwamba wakati inataka kumalizika.
Je suis déjà en retard de 40.
Nimekwisha kuchelewa kwa dakika 45. Sasa tugunje vichwa vyetu.
Je voudrais vous poser la question.
Ningetaka kuwauliza swali.
C'est une question
Ni swali ya kimaandiko, inahusu kichwa cha maneno.
Elle concerne le sujet. Se fera-t-il connaître?
Atajijulisha?
Nous aimerions voir.
Tungetaka tuweze kuona Yesu.
Le même
Ni yule yule jana, leo na hata milele.
et éternellement. Nous aimerions le voir.
Tungetaka tumwone. Oh, kuja katikati yetu jioni ya leo.
Viens au milieu de nous. Fais les mêmes choses.
Fanya hayo mambo mamoja ambayo uliyofanya wakati ulikuwa ukitembea huko Galilaya. Mnaweza kuiamini kama anaweza kufanya hayo mambo mamoja?
Notre Père
Baba yetu aliye mbinguni,
c'est un si beau groupe de
ni kundi njema ya watu inayojaa upendo na sauti njema.
plein d'amour, un nous sommes
Na sasa tunafurahi sisi kama vile wahubiri wa sauti hii ya kusanyiko.
Oh,
Oh,
que nous puissions entendre
acha basi tuweze kusikia hiyo sauti ya upepo kubwa hapa Tucson na tuweze kuishi uamsho. Tuko hapa
pour te faire connaître
ili tuweze kukujulisha wewe kama vile watu sisi kama tuweze kukujulisha wewe sisi kama vile watumishi wako. Tunajua kwamba kwa mwanzo kulikuwa neno, na kwanza kulikuwa neno, na neno lilikuwa Mungu, kulikuwa pamoja na Mungu, na neno lilikuwa Mungu.
chair et a habité son peuple.
Tunaamini
Pensée parole exprimée.
kwamba Biblia inaonyesha mawazo ya Mungu na neno na wazo ni neno linalotamkwa.
Il y a dans mon cœur
Tunaamini kwamba wewe ni yule yule jana, leo na hata milele na milele. Hata Roho Mtakatifu aweze kubariki neno hili, ushuhudia ya kwamba wewe ni uko hai, ili waweze kuona ya kwamba Yesu yuko hai. Baba, ninaamini ya kwamba kusanyiko hili linaamini sasa na kwamba
Je crois cette assemblée qui ne sont pas encore sauvés
wale ambao hawajaokolewa wanataka ili waweze kuokolewa na waweze kutakaswa, kutakasia maisha yao kwako, na wote wengine waweze kupatia maisha yao tena upya.
la remettre à
Bariki Ponya wagonjwa, bariki watakatifu na wote walio pamoja na njia uweze kuwa pamoja nao.
ceux qui seront en chemin. Ce que
Bwana, ninasema yale ambayo niliyosema, kuja sasa na uweze kuionyesha mbele ya uso wako, ili tuweze kujua sisi sote ya kwamba wewe uko hapa.
exprime nous sachions. Seigneur, chacun de nous sur la route où
Bwana, acha kila mmoja wetu tutembee kwenye njia au kwenye barabara au mahali kwenye tunaweza kuwa, hata tuweze kufanya yote inaweza kupendeza.
nous soyons
Unatuona Bwana, hakuna bila wewe hakuna chochote kinaweza kufikana, haiwezekani. Wewe fanya yote mwenyewe. Na sasa
Nous avons distribué des
tumekwisha kugawa makadi za maombi siku zote, nasi hatuwezi kuwaita wote wote kwa wakati moja, lakini tunataka kuweza kuita wamoja katikati yao na tuweze kuomba kwa ajili yao.
et nous ne pouvons pas Maintenant, soyez silencieux,
Sasa muwe kimya, muwe katika unyenyekevu, muombe, muombe ninyi katika mstari wa maombi,
recueillis dans la ligne de Je ne connais pas et vous savez que
ninyi ambayo siwajui na mnajua ya kwamba siwajue, mnyoshe mikono. Nyinyi ambao mnaojua kwamba siwajui, kila mmoja katikati yenu, mimi siwajui, nao pia hawanijui.
je ne
Kusema nao hawanijui, nami siwajue pia.
Si Jésus-Christ est vivant,
Kama Yesu Kristo yuko hai, tunataka tumuone, Ni hivyo, mnaona, tunaweza kusema mambo mengi.
Nous pourrions dire beaucoup de choses. Oui, il vit dans mon cœur.
Ndiyo, yeye anaishi ndani ya moyo wangu, akose ni kweli.
Ils peuvent dire, oui, c'est de la psychologie.
Na wa mwingine anaweza kusema ndiyo, eti hii ni akili, lakini swali ni yeye yuko hai?
Mais la question est, est-il vraiment vivant? Alors, qui se révèle encore le même
Na sasa acha basi aweze kujifunua kwamba ni yule yule jana, leo na hata milele.
éternellement? C'est ici que se trouve la parole de Dieu.
Na ni hapa ndipo kunapatikana neno la Mungu.
Je la tiens maintenant dans ma main.
Ninalishika sasa ndani ya mkono wangu, na kupitia mwana wangu na ndugu yangu Tony, hakuna mwingine ambaye ninayemuona na ambaye ninayemjua, na yeye ni mkuu wa wanaume wa wafanyabiashara wa Injili ya ujao.
Et à part mon fils et frère Tony, il n'y a personne que je vois et que je connais. Et il est le président des hommes d'affaires du calendrier. Je veux dire qu'il y a ici une famille que je connais.
Na waza kwamba hapa kuna jamaa ambaye ninayejua ni wa kutoka Indiana,
Ils sont de l'Indiana. Mais
lakini
je ne sais rien d'eux en détail.
sijue kitu fulani kwao kwa marefu, na sijawahi sitambue hata pia mwanamke huyo aliyo huko.
Je n'ai même pas reconnu l'autre femme là-bas. Regardez. Je me tiens ici, il y a des prédicateurs autour de moi et des gens chrétiens.
Angalia, nasimama hapa, kuna wahubiri hapa karibu yangu na watu wa Kristo.
J'ai prêché que la Bible est vraie et que Jésus-Christ donne son signe.
Nilihubiri ya kwamba Biblia ni kweli na kwamba Yesu Kristo anaonyesha alama yake ya unabii, na Biblia inasema ya kwamba ni yule yule jana, leo na hata milele.
Et la Bible dit qu'il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il a dit, les œuvres que je fais, vous les ferez aussi.
Alisema ya kwamba makazi ninazozifanya nanyi mtazifanya pia.
Et c'est vrai.
Hiyo ni kweli?
Si c'est la vérité, alors, pécheur devrait venir et consacrer sa vie à Jésus.
Kama ni kweli, sasa kila mwenye dhambi angepaswa kuja hapa kwenye madhabahu na kuweza kutakasa maisha yake kwa Yesu,
Et tous devraient accepter leur guérison,
na wote wangepaswa kukubali uponyaji wao mahali kwenye muko tu.
précisément là où vous êtes. Votre pasteur et d'autres frères serviteurs sont ici.
Mchungaji wenu na wandugu wengine wenu wako hapa, wanakaa hapa.
Je ne suis pas un prédicateur, pour ainsi dire.
Mimi si mhubiri kama vile ninaweza kusema.
Il y a ici des prédicateurs, il y a ici des enseignants.
Kuna hapa wahubiri, kuna hapa walimu hapa.
Je ne suis pas un prédicateur, je n'ai pas de formation,
Mimi si mhubiri, mimi sina mafunzo,
je n'ai pas de distinction,
sina hata
je n'ai pas de grade universitaire.
maelimu, sina hata pia mashule ama
Mais le Seigneur m'a donné un don, car je l'aime.
makiwango fulani cha university, lakini Mungu anipatia karama kwa maana ninayo, naye ananiruhusu ili iweze kuwa ya kweli ya kuonekana kwake.
Il me permet d'être efficace pour lui. Et quand il se fera connaître et prouvera qu'il est ici, et que le Saint-Esprit que vous avez reçu prouvera qu'il est ici,
Kama anaweza kujionyesha kwamba yeye yuko hapa na kwamba Roho Mtakatifu ambaye anaweza kupokea ya kwamba yuko hapa, ile ingepasha kuwasaidia kama vile ushuhuda
cela devrait vous servir de testimony. Cela ne peut pas être prouvé autrement que par l'expérience de la Pentecôte.
au hakikisho. Ile
Vous le savez aussi, vous, les baptistes, c'est une expérience, un mouvement.
inaweza kuonyeshwa tu mahali fulani, ile tu kupitia mazoezi ya Pentecost. Mnajua nyinyi yote wa Baptist, na si mazoezi lakini kipindi yote ambayo Yesu aliambia Petro,
Comme Jésus a dit à Pierre, et il lui a dit, ce n'est pas la chair et le sang qui te l'ont révélé, mais mon Père qui est dans les cieux.
alimwambia si mwili na damu, si mwili na damu iliyokufunulia hayo, lakini Baba yangu aliye mbinguni, na malango ya kuzimu hayataweza kuliweza kanisa.
Les portes de l'enfer ne prévaudront pas contre l'église. Et cela la personne,
Huyo ndiyo mtu mwanamke huu.
si Jésus-Christ
Kama Yesu Kristo anaweza kuonyesha ya kwamba yeye yuko hai, mangapi wanaweza kukubali uponyaji mahali kwenye mko tu mnikikaa?
est vivant, combien accepteront la guérison juste là où vous êtes? Vous diriez, frère Branham, j'ai entendu parler et
Mnaweza kusema ndugu Branham, niliweza kusikia ikisema
ce n'est pas nouveau pour moi.
eti si mpya kwangu mimi.
Mais a dit la vérité, Dieu derrière tout cela.
Lakini kama ulisema kweli, Mungu atakuwa nyuma hayo yote.
De lui confirmer.
Yeye anashurutisha kuweza kushuhudia, aweze kujibu sasa na kuonyesha kwamba hii ni kweli.
Répondre maintenant et vous prouve que c'est la vérité. La femme ici,
Mwanamke aliye hapa
je ne l'ai pas vue il y a un instant, elle avait levé sa main pour dire qu'elle ne me connaît pas et je ne la connaissais non plus.
sijamuona kwa wakati fulani, alikuwa amenyosha mkono kwa muda mfupi ili aweze kuonyesha kwamba simjui na yeye hanijui pia.
Je ne l'ai jamais rencontrée auparavant dans ma vie.
Sijawahi kumkutanana naye kwa mbele katika maisha yangu.
Nous sommes totalement étrangers.
Tuko wageni katikati yetu mimi na yeye.
Voici un homme et une femme se rencontrent pour la première fois, comme le Seigneur Jésus a rencontré la femme au puits dans l'évangile de Jean.
Tazama mwanaume na mwanamke ambayo wanaokutana kwa mara ya kwanza, kama vile Bwana Yesu alipokutana na mwanamke kwenye kisima katika Injili ya Yohana.
Une image biblique ici représentée à nouveau.
Picha ya kibiblia inaonyeshwa tena hivi tena upya.
Il s'adressa à elle lui demanda, donne-moi à boire.
Akamzungumzia na akamuuliza eti nipatie maji ya kunywa.
Puis, lorsque le Père lui eut révélé quel était son besoin, il le lui dit et elle a compris que c'était plus qu'un homme ordinaire.
Na sasa wakati baba alipomfunulia ya kwamba hitaji yake ilikuwa ni nini, akaimwambia na akatambua ya kwamba alikuwa zaidi mtu wa kawaida.
Je ne le connais pas, je ne sais rien de vous.
Mwanamke, mimi sikujui na sikujui kitu chochote kuhusu wewe.
Je sais seulement que l'Esprit du Seigneur est ici.
Ninajua tu ya kwamba Roho wa Bwana yuko hapa.
Tu es croyante.
Wewe ni mwamini,
Tu n'es pas quelqu'un qui fait de l'autostop et qui se laisse emmener en salle.
si mtu ambaye anafanya mambo ya kujikubalisha tu na kuweza kukuya hapa, lakini wewe ni mwamini.
Tu es vraiment croyante. Tu crois que Christ une imposteuse, n'importe quoi, je ne pourrais pas le savoir.
Unaweza kuwa muzihaki au mdanganyifu na ama kitu kingine, lakini mimi siwezi kujua hiyo.
Mais si cela se produit maintenant, et se répète, et le fait savoir quelle est ta difficulté, si tu es malade, si tu as des difficultés domestiques, qu'il me le révèle
Lakini kama hilo linaweza kufanyika sasa na kuweza kujirudilia tena na kuweza kunijulisha ya kwamba shida yako ni nini, kama wewe ni mgonjwa, kama una mashida ya za nyumbani, kama Mungu
sa présence
ananifunulia kupitia uwepo wake
et qu'il me prend ainsi pour te parler, pour te parler à travers moi.
na kunikamata hivi ili niweze kuzungumzia, aweze kuzungumzia kupitia mimi, unaweza kuiamini na mnaweza kuiamini nyinyi nyote pia.
Le croiras-tu ou le croiras-tu? Le croirez-vous tous? Les mains levées, jamais je n'ai vu cette femme de ma vie, Nous sommes étrangers l'un à l'autre.
Tazama sasa, mikono inawekwa juu. Kweli sijawahi kuona mwanamke huyu ndani ya maisha yangu. Sisi tuko wageni, sisi kwa mimi na yeye.
Si le révèle à cette femme quelque chose
Kama Roho Mtakatifu anaweza kufunulia kitu fulani kwa mwanamke huyu, kitu fulani ambacho aliweza kufanya, akose kama vile mwanamke huyu kwenye kisima, au kitu fulani ambacho aliweza kufanya, au Kenya alipasha kufanya, ambao Kenya hajawahi kufanya, ama kitu fulani aliweza kuwa nacho kwa moyo.
comme la femme puits ou quelque chose qu'elle aurait dû faire ou qu'elle n'a pas fait, ou quelque chose qu'elle sur le cœur, vous savez que cela doit venir d'une puissance surnaturelle.
Mnajua ya kwamba ile inaweza kutoka nguvu ya kimahajabu ya Mungu.
Vous savez que vous pouvez prendre le parti des pharisiens et dire cela vient du diable.
Mnajua mnaweza kukamata sehemu ya kiwafarisayo, mnaweza kusema hey, ona hii inatoka kwa shetani, lakini mnaweza kukamata pia sehemu ya waamini, mnasema hii inatoka kwa Mungu.
Mais vous pouvez prendre aussi le parti des croyants et dire c'est de Dieu. Laissez le Vous qui vous occupez des microphones, faites attention.
Mwache Roho Mtakatifu aweze kuwazungumzia. Ninyi ambao mnaohusika na mambo ya microphone, mfanye angalisho.
Je ne sais alors plus à quel point je parle fort.
Na waza, sijue namna gani, sijue kama naweza kusema kwa sauti kubwa, sio kama naweza kusema kwa sauti kubwa, lakini mnaweza kusimama, mnaweza kusema kwa neno lake, au mnaweza kushuhudia kwamba ni kweli, kama Mungu anaweza kushuhudia, na kama sivyo hatajua mahali kwenye tuko.
Je ne sais alors plus à quel point je parle fort. Vous voyez, je me tiens, soit je me tiens avec la parole et que c'est que Dieu laisse aussi, si nous ne parlons pas, où nous nous trouvons. Je l'ai vu, c'est arrivé devant des millions de personnes. À Bombay, en Inde,
Niliona ikifika mbele ya mamilioni ya watu huko Bombay, India, kulikuwa kundi kubwa.
il y avait une grande foule. En Afrique du Sud aussi, il y en avait 30 000.
Huko South Africa ama Afrika Kusini kulikuwa kose watu 300,000, na huko kulikuwa watu 20,000 ambao waliweza kupona kwa dakika moja.
Et là, il y en avait 25 000 qui ont été guéris en une seule fois. Ils adoraient des idoles
Walikuwa wakiabudu masanamu hapo mbele.
auparavant. Regardez, mais ensuite Dieu
Angalia, lakini sasa Mungu
s'est révélé à eux.
alijifunua kwao.
25 000 miracles se sont produits en une seule fois.
Watu maajabu 2050 yaliweza kufanyika kwa dakika moja.
Frère, qui se passait ici maintenant.
Niweza kuona hayo namna gani za kufanyika sasa hapa.
Nous sommes des êtres humains nés dans différentes parties du monde.
Sisi tuko wanadamu waliozaliwa katika eneo tofauti ya ulimwengu.
Je veux te parler maintenant pour voir s'il va me révéler quelque chose et quoi qu'il arrive.
Nataka ili uweze kuzungumzia sasa na kuona kama Mungu ataweza kunifunulia kitu fulani na kitu chochote ambacho kinaweza kufika.
Je ne te connais pas, c'est Dieu qui te connaît.
Sikujui, ni Mungu ndiye anakujua.
Si l'assemblée a jamais vu la lumière, l'image, la photo avec la lumière, la lumière est ici maintenant, elle se tient entre moi et cette femme.
Kama kusanyiko halijawahi kuona nuru ama picha ikiwa na nuru, hii picha iko hapa sasa. Hiyo nuru inasimama katikati yangu na mwanamke huu.
La voici. La femme regarde.
Unaiona? Mwanamke anaangalia.
La femme a des problèmes, beaucoup de problèmes.
Mwanamke ana shida nyingi.
Le principal problème avec lequel elle c'est des vésicules biliaires.
Shida ya muhimu aliyo nayo ni shida ya vesicle biliaire.
C'est vrai, si c'est vrai, lève la main.
Kama ni kweli, simamisha mkono, nyanyusha mkono. Ni asante kwa kufanya hivyo.
Croyez-vous
Mnaamini
qu'il est le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité?
ya kwamba ni yule yule jana, leo na hata milele na milele?
Vous croyez
Unaamini hiyo ndugu yangu?
Tu as pensé que quelqu'un
Uliwaza ya kwamba
voulait ou bien a pensé que tu l'avais inventé. Non, un instant.
akose, unawaza kwamba uliweza kuunda hiyo?
Jésus a reconnu
Hapana, kwa muda fundi. Lakini Yesu atambua.
un instant. Jésus a reconnu sa pensée. Jésus est avec moi.
Yesu alijua wazo lake.
Je ne te connais pas.
Yesu yuko pamoja na mimi, pamoja nasi.
Je peux te dire qui tu es.
Mimi sikujui, lakini Yesu anaweza kuniambia wewe uko nani, na maswali zote itakuwa na majibu.
Alors, toutes les questions auront une réponse. Tu peux rentrer chez toi.
Mwanamke Holman, unaweza rudisha nyumbani kwako.
Jésus-Christ t'a guéri.
Yesu Kristo amekuponya. Mnaona sasa?
Vous dites, comment peut-on dire le nom de cet homme?
Unaweza kusema namna gani? Unaweza kusema jina ya mwanamke huu?
Le Seigneur n'a-t-il pas dit le nom à Philippe et à d'autres?
Bwana hakusema jina ya Simoni na wengine, na ni yule yule leo, jana, leo na hata milele.
Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Croyez-vous cela?
Mnaamini hiyo?
Comment vas-tu, monsieur?
Uko namna gani mwanaume?
Un homme que je n'ai jamais rencontré de ma vie.
Tazama mwanaume ambaye sijawahi kumuona ndani ya maisha yangu.
Nous sommes des étrangers l'un pour l'autre.
Sisi tuko wageni, sisi kwa sisi, ili watu waweze kujua kwamba iko hivyo.
Pour que les gens sachent qu'il en est ainsi, lève la main. Je n'ai jamais vu cet homme.
Nyosha mkono. Sijawahi kuona mtu huyu.
Il a l'air en bonne santé. Je ne le connais pas, je ne l'ai jamais vu.
Iko na hali ya afya njema, mimi simjui, sijawahi kumuona, lakini Mungu anajua yote kwa ajili yake.
Dieu sait tout pour lui. S'il est malade et que je peux le guérir, je ne serais-je pas une mauvaise personne si je ne le guérissais pas?
Kama yeye ni mgonjwa na kama anaweza kumponya, siwezi
Je ne peux pas le guérir, je ne peux pas faire ce que Christ a déjà fait.
kuwa mtu mbaya kama naweza kumponya, lakini siwezi kufanya hivyo.
Il est déjà guéri. Si Jésus ici avec mon costume, ne pourrait-il pas te guérir?
Ni Yesu yeye ndiye anaweza kufanya hivyo. Kama Yesu anaweza kusimama hapa na mavazi yangu ama koti langu, hawezi kuponya, lakini anaweza kusema kwamba nishakafanya hivyo kwa ajili yako, wakati nilikufa kwa ajili yako, aliumizwa, alipigwa, aliumizwa, umekwisha kupona, nasi tushakapona ndani ya hii kuumizwa kwake.
Il te dire, je l'ai déjà car je suis mort pour toi. Il était cloué, il était frappé, il était martyrisé, il est guéri. Nous sommes tous guéris dans cette meurtrissure. Je vois un homme
Naona mtu mwanaume
avec une femme.
Je ne l'ai jamais vu, je ne l'ai jamais rencontré.
aliye pamoja na mwanamke. Sijawahi kumwona na sijawahi kukutanana na yeye.
Maintenant, monsieur, si le grand Saint-Esprit, regardez, quelque chose est arrivé, la lumière est sur l'homme.
Sasa mwanaume, kama Roho Mtakatifu mkuu, angalia kitu fulani kimeshaka kufanyika. Nuru iko juu ya mwanamume.
Un instant,
Muda mfupi kwanza.
en arrière, c'est arrivé.
Huko nyuma ishakafika.
C'est vrai.
Ni kweli.
Et cela a déclenché en toi un sentiment particulier.
Na ile iliweza kuamsha ndani mwako hitaji ya kipekee.
Bien sûr que oui.
Ndiyo, ni kweli.
Bon, d'accord.
Sasa ni kweli.
Cet homme est un peu dur d'oreille, mais il a quelque chose de grave.
Huyu mwanaume iko na shida ya ugumu wa sikio, iko na shida fulani ya iliyo nguvu.
Il a été opéré d'une fracture qui n'est point guérie.
Aliweza kupasuliwa na hiyo upasuaji wake haikuweza kupona.
Vous croyez? Eh bien, voyez, je ne devine pas ces choses, elles sont vraies.
Ni kweli? Mnaamini? Na sasa mimi siwazie tu mambo hayo, lakini hiyo ni kweli.
Il a quelque chose sur le cœur.
Iko na kitu fulani kwenye moyo.
Vous verrez si c'est Dieu ou pas.
Mtaweza kuona kama ni Mungu au sio.
Il a quelque chose sur le cœur, un désir.
Ana kitu fulani kwenye moyo, hitaji.
Quelqu'un est à la réunion.
Mtu fulani iko katika makusanyiko, mwanamke
Sa femme, elle a des problèmes et elle est mal en point.
wake ana shida na iko katika hali mbaya.
Vous êtes tous deux guéris et vous pouvez rentrer chez vous au nom de Jésus-Christ.
Ninyi nyote wawili, nyinyi wawili mmekwisha kupona. Mnaweza rudi nyumbani kwenu katika jina la Yesu Kristo.
Croyez, ne doutez pas.
Mwamini, msiakie.
Croyez que toutes choses sont possibles.
Mwamini ya kwamba mambo yote yanawezekana kwa yule anayeamini.
Je ne peux pas guérir, je ne suis pas un guérisseur.
Siwezi kuponya, mimi si mponyaji, lakini Yesu Kristo anajionyesha yeye mwenyewe kwamba yeye yuko hapa.
Mais Jésus-Christ se prouve à lui-même qu'il est ici. Cette dame ici présente
Mwanamke huyu aliye hapa
qui doit être un mélange mexicain d'Indien et a de l'hypertension et elle a demandé que le Seigneur ait pitié d'elle.
ambaye anaweza kuwa mchanganyiko wa Mexico na Kihindi ya Uhindi, ana shida ya moyo, anaomba ili Mungu muweze kumsamehe. Yesu Kristo amekuponya. Unaweza kusema, ndugu Branham, mbona hailingani maandiko?
Ce n'est pas conforme aux Écritures. La femme a alors touché le bord de son vêtement.
Ndiyo. Kama mwanamke anaweza kugusa
Combien d'entre vous croient que la Bible dit qu'il est maintenant le souverain sacerdoce qui peut être touché par le sentiment de nos faiblesses?
pindo la vazi yake wakati huo, wakati wanaamini kwamba Biblia inasema kwamba yeye ni kuhani mkuu ambaye anaweza kuguswa na nia ya madhaifu yetu.
Voyez, il fait aujourd'hui la même chose qu'il faisait hier, car il est le même hier, aujourd'hui et éternellement.
Mnaona? Anafanya hayo mambo mamoja aliyokuwa akifanya hapo mbele, kwa maana angali yule yule jana, leo na hata milele.
Là, c'était sa foi.
Mwanamke anayekaa huko ilikuwa ni imani yake.
Voyez, que sa foi autrefois, une femme se frayait un chemin à travers la foule.
Mnaona? Kwa wakati huo hiyo wakati mwanamke alikuwa akijitengenezea njia katikati ya kundi, alikuwa akiamini ndani ya moyo wake eti ya kwamba kama anaweza kugusa
Elle croyait dans son cœur, si j'ai seulement touché le bord de son vêtement, je serai guéri. Je serai guéri. Vous voyez, quand la Bible dit dans le Nouveau Testament, dans les épîtres aux Hébreux,
pindo la vazi lake anaweza kupona. Mnaona? Wakati Biblia inasema ndani ya Agano Jipya, ndani ya barua ya Waebrania ya kwamba yeye ni kuhani mkuu ambaye anaweza kuguswa na nia ya madhaifu yetu, atafanya hivyo hivyo kama vile alivyofanya kwa wakati huo.
souverain sacerdoce qui peut maintenant être touché par le sentiment de notre faiblesse, il agira exactement comme il a fait autrefois. Il a dit à la femme qu'elle était guérie et c'est ce qu'il fait maintenant à ceux qui le touchent et leur dit, tu es guéri.
Alisema kwa mwanamke kwamba alikuwa amepona, na ni hivyo hivyo ndio anazungumza sasa kwa wale wanaomgusa, na anawaambia ya kwamba umepona. Amina.
Voyez-vous, il est le même.
Mnaona ya kwamba ni yule yule.
Demandez à la femme, je ne l'ai jamais vue, je ne la connais pas.
Muulize mwanamke, sijawahi kumuona, simjui pia.
Excuse-moi, nous sommes aussi des étrangers l'un pour l'autre, mais Jésus-Christ nous connaît tous les deux.
Nisamehe, nasi pia tuko wageni sisi kwa sisi, lakini Yesu Kristo anatujua sisi wawili.
Crois-tu qu'il puisse me révéler ce que tu as fait ou ce que tu demandes?
Unaamini ya kwamba anaweza kunifunulia yale ambayo uliyofanya au yale unayoomba?
Je ne suis que ton frère en Christ, je ne te connais pas.
Mimi niko tu ndugu yako katika Kristo, sikujui.
Crois-tu que c'est Jésus-Christ?
Unaamini ya kwamba ni Yesu Kristo?
Oui, tu es chrétien.
Ndiyo, wewe ni Mkristo.
Tu me crois.
Unaniamini.
L'assemblée croira-t-elle aussi de tout son cœur?
Kusanyiko litaamini ya kwamba pia kwa moyo, kusanyiko litaamini pia kwa moyo wote.
Voyez-vous que l'heure que nous vivons, que cela doit arriver, le dernier signe qu'Israël a reçu.
Mtaamini kwamba saa ambayo tunayoishi ndani ile imepasha kufika, alama ya mwisho ambayo Israeli iliweza kupokea kwa wakati huo mbele.
Autrefois, regardez, maintenant, c'est encore le cas.
Angalia sasa, ingali hivyo hivyo sasa, alama ya mwisho mbele ya moto iweze kushuka.
Le dernier signe avant que le feu ne tombe. Nous avons eu des signes, des miracles, nous avons eu la sanctification, le baptême du Saint-Esprit, le délivrance, maintenant le dernier signe, comme à l'époque avant que Sodome ne soit brûlé, c'est que Dieu s'est révélé dans la chair humaine et révélé les pensées du cœur humain.
Tuliweza kuwa na maalama na maajabu, tuliweza kuwa na utakaso, ubatizo wa Roho Mtakatifu, uponyaji na yote. Sasa alama ya mwisho, kama vile kwa wakati huo mbele Sodoma iweze kuungua, yale ambayo Mungu aliweza, ni kwamba Mungu aliweza kufunua katika mwili na kufunua mawazo ya moyo wa mtu.
Donc, il en sera ainsi quand il reviendra.
Na Yesu Kristo alisema hivyo hivyo, itakuwa hivyo hivyo wakati atakaporudi.
Vous voyez, je pourrais tourner là le dos à cette femme si vous pensez que je lis dans ses pensées.
Mnaona? Ningeweza kugeuza mgongo kwa mwanamke huu kama mnawaza kwamba ninasoma katika mawazo yake.
Comment je le fais? Je ne saurais pas le faire.
Kama naweza kufanya hivyo, sijui kama mnaweza kufanya hivyo.
Vous voyez, ce n'est pas moi, c'est le Seigneur qui le fait.
Mnaona? Sio mimi, lakini Bwana ndiye afanya hivyo.
Quand Jésus-Christ me révélera la raison de sa présence ici,
Wakati Yesu Kristo anaponifunulia sababu ya uwepo wake hapa
de ta présence ici, lève-toi sur la main si je ne te connais pas, je vois que tu es extrêmement nerveuse.
au kuwa kwa mwanamke huyu hapa, unaweza kunyosha mkono wako kama sikujui.
Et surtout, cela arrive tard dans l'après-midi.
Unaona kwamba uko katika hali mbaya ya moyo, na sana sana ile nafikaka sana sana Nyumba mchana kati, wakati unapochoka, wakati unaposikia unachoka, na wakati unapokuwa umelegea na unakuwa unalemelewa, na pia una arthritis sana sana ndani ya mikono.
Quand tu Et quand tu te sens fatigué, quand tu te fatigues et que tu es épuisé, alors tu es individu, tu es aussi de l'arthrite, surtout dans les mains. La femme dit, c'est vrai.
Na mwanamke anasema ndiyo, ni kweli.
Quand tu veux te lever du lit le matin, c'est tellement difficile pour toi.
Wakati unapotaka kusimama kutoka kitanda kwa asubuhi inakuwa vigumu kwako.
Quelque chose d'étrange.
Kitu fulani cha kigeni.
Je vois un homme,
Naona mwanaume kijana, ni mtoto yako au mfulana wako, naye anaumwa na shida ya akili, na shida hiyo
c'est ton fils, et il souffre de mental. Et ce problème de mental a été causé par les difficultés à la maison.
ya kiakili iliweza kuletwa na mashida za nyumbani.
Cela, si tu crois, va prier.
Unaamini hiyo? Kama unaamini, uende kama vile ulivyoamini.
Comme tu as cru, crois-tu de tout ton cœur?
Utaamini kwa moyo wako wote,
De toi aussi, il sait tout.
na wewe pia anajua yote.
Comment te sens-tu?
Namna gani unajisikia?
Nous aussi, nous sommes des étrangers l'un pour l'autre.
Nasi pia tuko wageni sisi kwa sisi.
Le Seigneur Jésus nous connaît.
Bwana Yesu anatujua sisi wawili.
Tous les deux. Nous sommes deux hommes, mais pour la première fois de notre vie, nous nous rencontrons.
Tuko wanadamu, lakini kwa mara ya kwanza ndani ya maisha yetu tunakutanana.
Regarde, je m'affaiblis.
Angalia, ninaregea.
Je peux parler pendant des heures et cela ne me fatigue pas.
Naweza kuzungumza kwa madakika fulani na ile haiwezi
Mais les visions, elles le font. Daniel a eu une vision et il était resté pendant quelques jours.
kunichokesha, lakini maono inanichokesha sana. Danieli aliweza kuwa na maono na akabaki mdhaifu kwa muda, kwa siku fulani.
Et par Jésus, une femme l'a touché et il a dit, je sens que
Unaona? Na kupitia Yesu mwanamke aliweza kumgusa na akasema, ninasikia ya kwamba nguvu zimetoka ndani mwangu.
la force est sortie de moi, la puissance est sortie de moi. S'il en a été ainsi pour le Fils de Dieu, que se passera-t-il maintenant pour moi?
Kama ingepasha kuwa hivyo kwa mwana wa mtu ama mwana wa Mungu, itafanyika namna gani kuhusu mimi?
Voici toute l'assemblée croit.
Unaona sasa kusanyiko lote linaamini hayo yote.
Je ne sais pas du tout, mais Dieu te connaît.
Sikujui, lakini Mungu anakujua.
Il me révélera
Wakati anaponifunulia yale iliyo ndani ya moyo wako, unajua ya kwamba Yesu aliweza kutambua mawazo yao, anajua pia moyo wako.
Tu sais que Jésus a connu leurs pensées. Il connaît aussi ton cœur. S'il peut te révéler le désir,
Kama anaweza kufunulia hitaji, utaweza kuamini, utaweza kuamini na kukubali.
croiras-tu et accepteras-tu? Vous autres aussi, cela devrait être fait.
Nanyi pia. Na sasa ile imepasha kufanyika.
Quelque chose ne va pas avec ton bras, car tu as une tension sur le bras.
Kitu fulani akiende vizuri katika mkono wako, kwa maana uko na hali ya moyo inashuka sana, ile inaweza kuamshwa.
Cela a été provoqué. Tu as un goitre, et c'est ce qui l'a provoqué.
Una shida kwa shingo yako, ndio inaweza kuiamsha.
Crois-tu je suis son prophète?
Unaamini kwamba mimi ni nabii wake,
Oui, merci.
mimi mtumishi wake? Ndiyo, asante.
Tu veux être guéri.
Unataka ili uweze kupona kwa sababu njema, unataka kuwa mishonari, unataka kwenda huko Marekani ya katikati, unataka kwenda huko.
Tu veux devenir missionnaire. Tu veux aller en Amérique. Tu veux y aller. Crois de tout ton cœur.
Wewe amini kwa moyo wako wote upone na uende huko.
Sois guéri. Et va là-bas. Est-ce que vous croyez tous?
Mnaamini nyote?
Combien croient que Jésus-Christ est le même?
Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu Kristo ni yule yule, yeye yuko hapa sasa?
Maintenant, laissez-moi vous donner un autre passage de l'Écriture.
Muniache niweze kuwapatia andiko nyingine ya andiko.
Jésus allez dans le monde entier, prêchez partout.
Yesu alisema kwamba endeni katika ulimwengu mzima, mhubiri injili kwa viumbe vyote.
Celui qui croira sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné.
Yule atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, lakini yule asiyeamini atahukumiwa.
Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils sortiront des serpents, s'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal, ils imposeront les mains malades et les malades seront guéris.
Tazama alama zitakazosindikiza na watakaoamini. Katika jina langu watafukuza mapepo na watashika nyoka. Hata wakikula kitu cha kuua hakitaweza kuua. Watanyosha mikono wagonjwa nao watapona.
C'est vrai, ce sont
Wangapi wanaamini kwamba hiyo ni kweli? Hiyo ni maneno ya mwisho yaliyoweza kutoka katika kinywa chake mbele yaweza kupata mbinguni.
le monde au ciel. C'est vrai.
Hiyo ni kweli?
Ainsi qui
Hiyo ni hiyo ndio naweza kusema. Mnaamini hiyo vivyo?
de sont ici.
Wangapi Wakristo walio hapa sasa?
Eh bien, si vous voulez voir le miracle de Dieu, croyez ce que je vous ai dit et que c'est Jésus qui le fait Imposez-vous les mains les uns aux autres, peu importe ce qui ne va pas chez l'individu.
Kama mnataka kuona maalama za Mungu, muamini yale ambayo niliwaambia kwamba ni kweli na kwamba ni Yesu Kristo ndiye anafanya hivyo hapa. Mnyoshiane mikono nyinyi kwa nyinyi, iwe yoyote, iwe kitu chochote ambacho hakiende kwa mtu yoyote, lakini mnyoshane nyinyi yoyote mikono.
Posez-vous les mains les uns aux autres. Je continue à voir des visions et je vous dis que ces signes ne suivront pas William Branham, mais tous ceux qui croient, tous ceux qui imposent les mains dans la foi.
Ninaendelea tena kuona maono na ninawaambia ya kwamba alama hii haitafuata William Marion Branham, lakini wote ambao watakaoamini, wale wote wanaonyosha mikono katika imani.
Maintenant satisfait que Jésus est témoigné qu'il était vivant au milieu de nous, il témoignait en tant que Priez
Munatosheka sasa ya kwamba Yesu Kristo aliweza kushuhudia ya kwamba yeye yuko hai katikati yetu, ya kwamba anashuhudia kama vile yule aliye hai. Sasa msema amina.
déposer des mains.
Muombee sasa, ambayo muombee mtu ambaye unaweza kunyoshia mikono.
Ne priez pas pour vous, priez pour
Msiombee nyinyi wenyewe, lakini muwaombee, nao wataweza kuombea.
Et il prie aussi pour vous. Pour les autres.
Muombeane nyinyi kwa nyinyi.
Nous la croyons.
Naye aliweza kutoa ahadi yake, nasi tuliamini.
Croyons maintenant de tout notre cœur.
Aliahidi, alionyesha, nasi tuliamini kwa moyo wote wote. Nani nitaombea nyinyi nyote wakati ninapoombeana nyinyi kwa ninyi.
Tant vous, vous priez les uns les autres. Croyez de tout votre cœur.
Muamini kwa moyo wenu wote.
Céleste, nous sommes réunis
Baba yetu aliye mbinguni, Tunakusanyika hapa katika wakati huu, tunajua ya kwamba uko hapa jioni ya leo na kwamba ulishuhudia neno lako, tumeliona, tumekuja sasa sisi kama vile watoto wako waamini.
Que tu es ici que tu donné ta parole. Nous l'avons vu. Nous venons maintenant. Ô grand nom de Jésus-Christ, sous la puissance du Saint-Esprit, commande tout pouvoir de l'ennemi
Oh Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo, chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaagiza ili nguvu zote za adui ziweze kuvunjwa na aweze kutoka ndani ya watoto wako.
qu'il abandonne tes
Bwana, wameamini ndani ya neno lako.
cru. Dieu, il y a ici beaucoup de malades.
O Mungu, kuna hapa wagonjwa wengi
Seigneur, ils se sont imposés les mains croyants, croient, et ce sont nos frères
Bwana, wamenyosheana mikono wao kama vile waamini, wanaamini na wao ndio ndugu zangu na wadada zangu,
et nos sœurs. Et ils prient les uns pour les autres.
ni wandugu zetu na wadada zetu, wanaombeana wao kwa wao. O Mungu, ulitoa ahadi ndani ya neno lako, na nami ninaomba
Dans ta Et je maintenant, et je dis que nous sommes des défie le diable abandonner tous ceux
sasa na nasema ya kwamba sisi tuko waamini, na ninapigana na shetani ili aweze kuacha wote wanaoamini ndani ya Yesu Kristo waweze kumtoka, waweze kuwatoka, mapepo waweze kuwatoka, ili kwa maana Yesu Kristo anashuhudia kwamba yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
en Jésus est le même hier, aujourd'hui,
Shetani uweze kuwatoka ndani ya jina la Yesu Kristo, hata ile iweze kufanyika katika utukufu wa Mungu, iweze kufanyika kwa utukufu wa Mungu, kwa maana tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alifufuka na kwamba nguvu zake za ufufuko ziko katika kazi katikati yetu, kwa maana yeye yuko katikati yetu na anafanya hayo yote kwa utukufu wa Mungu.
face à la gloire de Dieu. Ressuscité et que sa puissance à l'œuvre tout cela, vous tous,
Ninyi nyote ambao mlio hapa na ambao mnaoamini ya kwamba Yesu Kristo alishika neno lake na kwamba yeye yuko hapa na kwamba alishika ahadi yake ndani ya nyumba hii kama vile angali yule yule Yesu Kristo.
et qui croyez, sa parole, souffrir, dans ce et nous croyons que
Na sisi tunaamini ya kwamba neno lake ni kweli.
il est le Fils de Dieu, révélé
Yeye ni mwana wa Mungu, alijifunua kwenu na
il a fait tout ce qui n'allait pas
aliweza kujulisha yale ambayo haindeki kwa wanadamu, yale ambayo ulikuwa akihitaji, yale yaliweza kushuhudiwa kama vile ni kweli.
besoin, cela a été confirmé comme étant la vérité. Levez-vous maintenant, levez vos mains, rendez gloire au nom du Vous êtes guéris, délivrés.
Msimame sasa, mzioshe mikono yenu na muweze kutukuza Mungu katika jina la Bwana. Mumepona, mumefunguliwa.
Jésus, garde-moi près de la croix.
Yesu, nilinde karibu na msalaba.
Il y a là une précieuse fontaine, libre à tous,
Pale kuna chemuchemu ya damani iliyo wazi kwa ajili ya wote, mto ya uponyaji inayobubujika kutoka mlima
un fleuve de guérison coule de la montagne de Calvary.
wa Kalvari.
Croix, dans la croix
Ndani ya msalaba, ndani ya msalaba
sera toujours ma gloire
kutakuwa siku zote utukufu wangu,
jusqu'à ce que mon âme en détresse trouve le repos
mpaka nafsi yangu iliyo ndani ya huzuni itakapopata pumziko upande wa kuwili wa bahari,
au-delà du fleuve, près de la croix.
karibu ya msalaba.
Une âme tremblante, l'amour et la miséricorde m'ont trouvé.
Nafsi inayotetemeka, upendo na rehema ilinipata.
Là, l'étoile du matin et de la lumière ses rayons autour de moi.
Hapo nyota ya asubuhi na nuru inaangaza mishale yake karibu nangu.
Près de la croix, dans la croix, dans la croix, c'est toujours ma gloire, jusqu'à ce que mon âme en détresse trouve le repos au-delà du fleuve.
Karibu ya msalaba, ndani ya msalaba mtakuwa siku zote utukufu wangu, mpaka nafsi yangu iliyo na huzuni itakapopata pumziko upande wa kuwili wa bahari.
Près de la croix, ô agneau de Dieu,
Karibu na msalaba, o mwana kondoo wa Mungu,
apporte cette scène devant moi. Aide-moi à marcher de jour en jour avec
nisaidie niweze kutembea siku kwa siku na kivuli chake juu yangu.
dans la croix, dans la croix, toujours ma gloire,
Ndani ya msalaba, ndani ya msalaba kutakuwa siku zote utukufu wangu,
jusqu'à ce que mon âme en détresse trouve le repos au-delà du fleuve.
mpaka nafsi yangu iliyo na huzuni itakapopata pumziko upande wa pili wa mto.
Près de la croix,
Karibu ya msalaba
j'observerai et j'attendrai
nitatazama na nitangoja nikitamania, nikiwa na uhakika siku zote mpaka niweze kufika
toujours ce que j'atteigne la plage dorée, juste au-delà du fleuve. Dans
mahali pa pili pa mto, karibu ya msalaba, ndani ya msalaba mutakuwa siku zote utukufu wangu,
la croix, ma gloire, jusqu'à ce que mon âme en détresse
mpaka nafsi yangu iliyo na huzuni
trouve le repos au-delà du fleuve.
itakapopata pumziko upande wa pili wa mto.
Dans la croix, dans la croix,
Karibu na msalaba, ndani ya msalaba mutakuwa siku zote utukufu wangu, mpaka nafsi yangu iliyo na huzuni itakapopata pumziko
jusqu'à ce que mon âme en détresse trouve le repos au-delà du fleuve.
ng'ambo ya pili ya mto.